Okay, karibuni sana. Kwa majina naitwa Chile Mr. Shitcoin. Tutakuwa pamoja katika mafunzo haya ambapo tutajifunza vitu vingi sana ikiwemo hasa sasa katika teknolojia hii ya cryptocurrency na jinsi gani unaweza ukanufaika nayo kama kijana ukaweza kujitengenezea kipato kikubwa tu, hata zaidi ya hicho ambacho unakifikiria, hata zaidi ya milioni 1, hata zaidi ya milioni 10, hata zaidi ya hiyo pia. Ni teknolojia ambayo imebadilisha watu wengi maisha yao na kuwa na maisha ambayo ni maisha mazuri. So watu wengi tu, mimi pia ni mmojawapo. So nimekuwa nikifanya teknolojia hii almost kama miaka miwili sasa hivi naelekea kama mwaka wa tatu. Sina miaka mingi, lakini ni teknolojia ambayo pia imenipa mafanikio makubwa sana. Na pia ni teknolojia ambayo unaweza ukafanya hii teknolojia peke yake na ukaendesha maisha yako. Wengi wanachukulia ni kama aina ya teknolojia ambayo utakuwa ni unafanya pembeni, uingize kipato kidogo, then unafanya kitu kingine. Mimi tu napenda kuambia mimi ninafanya hii teknolojia peke yake na sifanyi kitu kingine chochote. Unaona, kwa hata wewe pia unaweza. So naitwa Mr. Shitcoin, nimewasaidia watu wengi pia kuwafundisha teknolojia hii ya cryptocurrency na wameweza kufanikiwa na wameweza kupiga hatua ya maisha. So, kama unaweza mtu kutengeneza pesa katika teknolojia hii, tayari wewe kuna umepiga hatua fulani katika maisha. So, nimewasaidia watu wengi sana na shuhuda za watu wengi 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 sana ambao wamekuwa wanafunzi wangu kutokana na madarasa ya ndoa. Sasa kwa na hope na nyie pia itakuwa ni moja ya sehemu ya wanafunzi ambao mtakuja kuwa mashuhuda kutokana na hii elimu ambayo mnaenda kuipata hapa for free kabisa. Yeah, kwa hiyo karibuni sana, na tutajifunza vitu vingi na tutakuwa pamoja kwa muda wa wiki nzima, ambao darasa letu litaanza leo na litaisha siku ya Alhamisi. Kama mambo yatakuwa mengi kidogo tutamaliza Ijumaa, lakini nahisi mpaka siku ya Alhamisi tutakuwa tushamaliza. Kwa hiyo tutatumia hizi siku chache, lakini tutajifunza vitu vingi ambavyo vitaweza kutusaidia sisi kama sisi, na hii darasa litahakikisha kile ambacho unatamani kukijua, maswali yako yote, jinsi ya kuanza, jinsi ya kufanya, jinsi gani unaweza kujitengenezea kipato, hiyo maswali yote utatoka katika darasa umeshayapata majibu yake na umeshaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo utatoka katika darasa hili ukiwa umeridhika kabisa. Kwa hiyo nahisi nitaenda kuanza mwanzo mwanzo kabisa kutokana na changamoto ya mtandao ambayo tulikuwa tumeipata. Kwa hiyo okay, nitaanza kwanza kuizungumzia historia ya fedha kwa sababu tunadili na mambo ya fedha. Kwa hiyo lazima uielewe historia ya fedha ili uweze kuanza kupata concept kamili, na lengo la kuanzia huku nyuma kabisa ni ili upate concept, kwa sababu hivi vitu vilivyo huwezi ukaelewa mbele kama nyuma haujafanyaje, haujaelewa. Kwa hiyo nitaanzia huku nyuma kabisa, nitakurudisha nyuma mpaka utaona mbona tunaanzia huku, lakini lengo langu mimi nataka uelewe, ila usikariri, nataka uelewe. Umekutana na platform na nini huko ambao umekuwa umetapeliwa na umefanyaje. Nitazungumzia huku hizi issue za utapeli mwishoni mwa darasa, lakini mimi ninachokitaka wewe ni uweze kuelewa na uweze kujitengenezea pesa wewe kama wewe, na uweze kujua hii fursa ni fursa ya aina gani, ilianzaje na nini. Ndio maana nitaanzia kwenye historia ili uweze kuelewa. Kwa hiyo nitaanza na historia ya fedha. Mnamo miaka 6,000 kabla ya ujio wa Kristo, tunajua ilianzishwa aina moja ya teknolojia ambayo hii ilikuwa inaitwa barter system. Barter system ni aina ya teknolojia ambayo watu walikuwa wanatumia mabadilishano ya bidhaa kwa bidhaa ili kuweza kupata huduma fulani. Yaani binadamu alikuwa ili aweze kununua kitu, ili aweze kununua yaani anahitaji awe na nafaka, anahitaji anunue labda nyama, anahitaji anunue sijui labda ni eneo, ilikuwa inabidi wewe ufanye mabadilishano. Kama mimi nina ng'ombe nibadilishane na wewe unipatie chakula. Kama mimi nina chakula nibadilishane na wewe unipatie kitu fulani. Yani hivyo ndio. Kwa hiyo mtu aweze kupata kitu fulani inabidi wafanye mabadilishano. So hiyo inaitwa barter system. Tumeisoma huko mashuleni. Barter system ni aina ambayo ilikuwa inatumika kubadilishana bidhaa kwa bidhaa ili kuweza kupata huduma fulani. Then baada ya hapo sasa, teknolojia kadri miaka inavyozidi kwenda, teknolojia inakuwa inazidi kukua. Kwa hiyo mnamo mwaka wa 550, kumbuka tumetoka miaka 6,000 kabla ujio wa Kristo, sasa tumekuja mwaka 550. Mwaka 550 ilianzishwa system nyingine mpya ambayo ilikuwa sasa ni system ya pili duniani kuanza kutumika kama njia kama fedha, ambayo system hii ilikuja ikaitwa gold money. Gold money kwa Kiswahili rahisi tukasema ni sarafu ya dhahabu. Kipindi hiki binadamu alikuwa sasa anatumia hizi sarafu za dhahabu Kwenda kununua vitu. Yaani walichukua dhahabu wakawa mtu wanakata vipande wanavichonga vile vipande, unakuta mtu anaenda kukitumia kununulia kitu fulani, labda kununua ng'ombe, kununua chakula, kununua nini, kununua nguo, kununua ngozi, yani vitu kama hivyo. Ilikuwa ili mtu aweze kununua inabidi awe na hivyo vipande vya dhahabu. Lakini kadri miaka ilivyoenda na teknolojia ilivyozidi kukua, binadamu akaona pia hii sio nzuri zaidi, tunaweza tukaboresha zaidi kuliko kwa mtu anatembea na vipande ya dhahabu mengi, usema uyabebe mfukoni huwezi, inabidi yani utumie, yani kuna kama vile usumbufu fulani. Kwa hiyo binadamu akaona kumbe tunaweza tukaboresha zaidi. So ilikuwa ni karne ya saba, mnamo karne ya saba katika nchi ya China, Wachina waligundua aina mpya ya teknolojia ambayo hii aina ilikuwa inaitwa paper money. Paper money kwa Kiswahili rahisi ni sarafu, ni pesa ya karatasi. Pesa ya karatasi anamaanisha kwamba ni hii pesa ambayo tunaitumia hadi hivi leo, yaani hii pesa ambayo leo hii unaiona 1,000, 10,000, 5,000, sijui shilingi ngapi. Hii ni fedha ambayo ilianzishwa mnamo karne ya saba. Kwa Wachina walikaa chini wakagundua hii teknolojia, wakasema kwamba sasa inabidi tuyarahisishe maisha kuliko tuendelee kuwa na hizi sarafu mara masarafu ya dhahabu, sijui barter system za kubadilishana. Kumbe tunaweza tukagundua mbadala, aina mpya ya teknolojia ambayo sasa binadamu tu akiwa anawezekana tu akawa labda na 10,000 au 5,000 mfukoni akaenda akanunulia kitu fulani. Kwa hiyo akarahisisha maisha, yani karatasi tu wakazitengeneza zikawa kama fedha, afu wakazipa thamani. Ndio maana leo hii ukiwa na 1,000 kidogo unanunua labda mkate. Ukiangalia ni kakaratasi, lakini kameenda kakakupa mkate. Ukiangalia ni kibunda sijui cha milioni ngapi, sijui 10, kinaenda unaenda unanunua gari. Umeona? Kwa hiyo zile fedha zikapewa thamani kwamba zinaweza zikawa sasa zinanunua vitu. Kwa hiyo akarahisisha, milioni 10 tu ni pesa ambayo unaweza ukatembea nayo mfukoni, 500,000 ni pesa ambayo unaweza ukatembea nayo mfukoni, 5,000 ni pesa ambayo unaweza, lakini kitu ambacho unaweza kinunua, unaweza kununua mkate, mkate hutoweza kuweka mfukoni, lakini imenunua kitu ambacho kina thamani fulani. Umeona? Kwa hiyo akaanzisha hii system. Sasa hii system ya paper money ilipendwa sana duniani na ndio ikaanza kutumika duniani kote, ndio maana hadi leo inatumika. Ilianzishwa toka karne ya saba katika nchi ya China. Kwa hiyo nchi nyingi ziliipenda hii, umeona? Kwa teknolojia hii ndo rasmi sasa ikaanzishwa kwa jina jingine inafahamika kama fiat currency, ambayo ndo pesa ya karatasi. Kwa hiyo mnamo karne ya saba ilipo ikatrend duniani kote, yani nchi zote zikaipenda, ndio maana ikaanza kutumika yani kuanzia hapo. Sasa baada ya kuwa imeanzishwa hii paper money, ndipo sasa mabenki yakaanzishwa, mataasisi yakaanzishwa kwa ajili ya kusimamia hizi fedha, na serikali pia zikawa hapo katikati kwa ajili ya kuwa inasimamia hizi fedha. Leo tunajua pesa ambayo inatumika katika nchi fulani, kuna pesa za nchi, kuna pesa ya Tanzania, pesa ya Kenya. So ziko chini ya nini? Ziko chini ya serikali. Serikali ndio inazicontrol. Ndio hiyo serikali inasema ilibadilisha shilingi 500, iweke picha ya rais fulani, iseme iweke kitu fulani, kwa hiyo inakuwa chini ya nini? Ya serikali. Kwa hiyo hapo ndipo palipoanza mabenki, mataasisi na nini. So baada ya kuwa hivyo vitu vimeanzishwa, hii fedha pia ilitokea, ilionekana kuwa na madhaifu yake. Kumbuka kilichofanya hii system za nyuma zikawa zinabadilishwa ni kutokana na madhaifu. Kwa hiyo sasa hii pesa ya karatasi na yenyewe pia ina madhaifu yake tunayoitumia hivi leo. Ukiangalia ukiwa na fedha, moja ya dhaifu kubwa ambayo inaikumba hii pesa ambayo tunaitumia hivi leo ni ile kushuka thamani ya pesa. Kwa mfano, tukiangalia kipindi cha nyuma, mtu ambaye alikuwa na shilingi 1,000 tu miaka ya nyuma kidogo, miaka 5 10 nyuma, au tutoe miaka 10 nyuma, shilingi 1,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana ambayo unaweza kununua kitu chenye thamani kubwa. Lakini leo hii shilingi 1,000 tena hadi watu wanaita buku, yani haina, inanunua kitu ambacho ni cha kawaida sana. Umeona? Tukirudi nyuma basi tuseme tu hata shilingi 50. Shilingi 50 kipindi cha nyuma ilikuwa ina uwezo wa kununua kitu kabisa, ukaenda dukani ukanunua kitu cha maana. Lakini leo hii shilingi 50 mtu anaweza tu ukawa nayo ukaona haina maana, hata ukaitupa au ukampa tu hata mtoto, yani ukaona si 50 naenda kununulia nini? Unaona, kwa fedha zinakuwa zinazidi kupungua thamani siku baada ya siku. Ndio maana maisha yanazidi kuwa magumu, kwa sababu inabidi ufanye kazi kwa nguvu zote, inabidi so leo mic anakuwa anatuconfuse. Inabidi ufanye kazi kwa nguvu zote ili uwe na pesa nyingi ili uweze kuavoid maisha haya. Nakumbuka pesa inazidi kushuka thamani na maisha yanazidi kukimbia, vitu vinazidi kupanda thamani. Leo hii kama kipindi nyuma kidogo ulikuwa unanunua mkate 1,000, sasa hivi mkate unaupata kwa 2,500, unapata sijui kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo maisha yanaenda yanazidi yanakuwa juu, lakini fedha yenyewe inazidi kushuka thamani. Kwa hiyo ili uendane na maisha, unajikuta inabidi ufanye kazi kwa bidii sana ili uendane na maisha haya, yaani maisha haya ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo unakuta maisha yanakuwa magumu kwa sababu hiyo. So fedha inashuka thamani na maisha yanakimbia. Kwa hiyo unakuta unahitaji ununue kitu fulani ila pesa haitoshi. Umeona? Kwa hiyo inabidi sasa uendane, ili uendane na maisha Inabidi ufanye. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ya dhaifu iliyopo katika hii pesa ya karatasi. Lakini kitu kingine ni pesa ambayo unajua inachakaa, inaweza ikachanika, ikidondoka kwenye moto inaweza ikaungua na vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambayo ni kubwa zaidi ni pesa ambayo inakuwa haina uhuru, yaani haikupi uhuru wewe wa pesa yako. Nitakutolea mfano mdogo. Leo hii uko na uwezo wa kumiliki hata milioni 100. Milioni 100 ukaenda kuiweka katika benki, labda sio kwenda kuweka, najua utaweka tu for free, lakini kwa sababu si ni pesa yako ndo unaiweka, lakini uhuru unakuja unakosekana kivipi? Leo hii sema unataka kwenda kuitoa ile milioni 100 yote, nenda pale sasa nataka kutoa milioni 100 yangu, maswali yatakuwa mengi. Hii milioni 100 umeitoa wapi? Unafanya kazi gani? Wewe ni nani? Na vitu kama yani, unakuta pesa ni yako, lakini mizunguko inakuwa mingi. Saini barua hapo, njoo kesho asubuhi uzungushwe saini nini, yani mambo yanakuwa mengi. Pesa ni yako, lakini unakuta kunakuwa kuna ile mizunguko mizunguko. Ndugu Joel, unaweza kuniambia kama nasikika vizuri? Maana watu wananyosha mikono, so nisije nikawa ninaongea kumbe sisikiki. Nasikika vizuri? Jorin, nasikika vizuri? Julius, unaweza kuwasha mic kuniambia kama ninasikika vizuri? Julius Mnyasa, unaweza kuwasha mic kuniambia kama nasikika vizuri, naweza kuendelea.
Sawa kaka, unasikika, unasikika fresh.
Ah, okay, sawa kama nasikika vizuri. So tunaweza tukaendelea. Moja ya madhaifu yaliyokuwepo katika hii fedha ni pamoja na ile kukosa ule uhuru. Unakuta pesa ni ya kwako, lakini ikiwepo benki ikiwa ni nyingi zaidi, unakuwa unaweza kupewa mizunguko mizunguko, unataka kuitoa mizunguko inakuwa mingi na vile maswali yanakuwa mengi, umeona? Kwa kuna vitu kama hivyo. Wewe ni nani, unafanya kazi gani, mbona unamiliki kiasi kikubwa hiki cha pesa? Ndio ile unakuta watu wengine pesa zao inabidi wakazitunze kwenye nchi zingine huko na vitu kama hivyo, lakini pesa unakuta ni yako, ila mambo hapo ya katikati yanakuwa ni nini? So ni moja wapo ya madhaifu. Kuna madhaifu mengi katika pesa, hapo tutayazungumzia huko mbele. Sasa inawezekana unatamani sana kujua, sasa tunazungumzia historia ya fedha, lakini sasa lengo zima nataka tuijue hiyo crypto, hiyo shitcoin ni nini. Sasa huko ndo tunakuja sasa, na hapa ndo tunaenda kuzungumzia hicho kitu. Story inaanzia hapa. Of course ni story, lakini ni true story, ni kitu ambacho kilitokea katika nchi ya Marekani mnamo mwaka 2008. Na hichi kitu ni kitu gani? Katika nchi ya Marekani, serikali ya Marekani iliweza kutoa ruhusa, tunaweza kusema ruhusa au access ya mabenki kuweza kutoa mikopo, lakini behind kitu ambacho ilikifanya, iliprint pesa nyingi sana, yani ilichapisha pesa. Unajua serikali inaweza kuchapisha pesa, ilichapisha pesa. Hayo ni mojawapo ya madhaifu ya hizi pesa. Kumbe kwa sababu zinaongozwa chini, ziko chini ya serikali, serikali inaweza ikaamua ifanye kitu chochote. Kwa hiyo kifanya katika nchi ya Marekani waliprint pesa nyingi. Walivyo print zile pesa wakaiambia mabenki, sasa mabenki tunawaruhusu kukopesha. Kwa mabenki yakachukua zile pesa alafu yakapewa ruhusa ya kuweza kutoa mikopo kwa wananchi. Kwa hiyo kitu ambacho walikifanya, wakachukua wakaanza kukopesha sasa wananchi bila mpangilio, yani ovyo ovyo, yani hawaangalii kwamba wewe una uwezo wa kurudisha hiyo pesa au hauna uwezo wa kurudisha. Wanachokiangalia tu ni uwe na zile dhamana zile, uwe na kiwanja, sijui na gari, sijui na nini. Kwa wakawa wanakopesha watu ovyo ovyo, angalia huyu mtu ana uwezo wa kurudisha au hana uwezo, angalia huyu mtu anafanya biashara au hafanyi biashara. Kwa wakawa wanakopesha watu bila mpangilio, ovyo ovyo tu, wanakopesha kopesha, wanakopesha kopesha, wanakopesha kopesha, lakini behind the scene wenyewe walikuwa wana malengo yao. Kwa baada ya kuwa wamewakopesha watu na wanajua kusema kuna wengine wanaweza kurudisha zile pesa au hawana uwezo wa kurudisha, unaona. Kwa baada ya kuwa wamekopesha kopesha vile ovyo, kitu ambacho walikuja kukifanya, wakachukua zile mikataba zile ambazo walikuwa wameandikishana na wale wananchi. Baada ya kuchukua zile mikataba, wakaenda wakaziuza nchi jirani. Yaani kwa mfano Tanzania ifanye hichi kitu ambacho nimekuzungumzia hapo cha kukopesha pesa, alafu ichukue mikataba ambazo za hawa wananchi ambao wamekopeshwa iende ikaziuze nchi jirani kama sijui Kenya, Rwanda, Uganda, sijui South Africa na nini, iziuze zile mikataba. Baada ya kuuza zile mikataba yenyewe ikiziuza sinapatiwa zile pesa zao zenyewe inakuwa imekaa pembeni. Sasa ndio kitu ambacho kilifanyika Marekani. Wenyewe wakachukua zile mikataba wakaenda wakaziuza nchi jirani, na kuna watu walinunua mikataba mpaka zilifika huko Tanzania hiyo mwaka 2008. Kwa watu ambao waliponunua zile mikataba, kumbuka ile mabenki yakaondoa, yani yakawa yameshaondoa, yani yameshakaa zao pembeni, pesa zao wameshachukua wamekaa pembeni, kama vile wameuruka msara, wenyewe hawana msara wowote. Kwa baada ya kuwa wamefanya hivi, ilifika sasa kipindi wale wananchi sasa, ikafika kipindi ambapo ni kile unajua kusema ukikopa, kuna muda ambao unafika unatakiwa urudishe pesa. Sasa ilifika kipindi ambapo ile pesa watu wanatakiwa wafanyeje? Warudishe, yani zile riba nini, umekopeshwa pesa, kuna muda ambao unatakiwa urudishe. Ikafika sasa kipindi wanatakiwa wale watu warudishe. Sasa kumbuka mikataba zimeshauzwa kwa watu wengine, Nchi tu jirani. Sasa kilichofika ilipofika hicho kipindi zile nchi sasa zikaanza kuja kwenye nchi ya Marekani kuanza kuwadai wale watu, yani wadaiwa wale. Ikaanza kuja kuwadai warudishe nini? Yani walipe sasa vile kile kiasi ambacho wanadaiwa, umeona? Kwa baada ya kuja sasa kudai, baada ya kuja kudai inawakuta sasa wale wananchi wengine hawana zile pesa za kurudisha, wengine bado walifanya biashara, biashara hazijaleta matokeo, wengine walifungua makampuni, makampuni bado hayajaleta matunda yoyote, wengine yani ilikuwa ni kama vile ni kifani kimechezeka. Kwa baada ya kuwa wamefanya hivyo sasa, wananchi wakakutwa hawana sasa zile pesa, yani asilimia kubwa ya wananchi ikawa hawana zile pesa kwa ajili ya kurudisha. Hasa kilichokuja kutokea hapo, ilitokea crash kubwa sana kwenye nchi ya Marekani na hiyo crash ilipelekea watu wengi sana kujiua. Watu walikuwa wanajitoa juu ya magorofa yao, wanajitupa mpaka chini. Watu walikuwa watu wali, yaani ilitokea crash kwamba watu wengi walijinyonga, ambao washawahi kukopa pesa nyingi benki, katika kipindi wanatakiwa warudishe, hawana, washawahi experience hichi kitu, hata kama ni ndugu au ni rafiki. Watu wanajiuaga, unasikia tu ni tajiri fulani, sijui ni tajiri fulani, huyu tajiri amejiua kisa nini? Issue zinakuwaga ni mikopo. Umeona? Kwa sasa kipindi hicho sasa watu wengi sana walijiua, walijitupa. Mtu ghorofa amelijenga kwa zile zile pesa za mikopo, imefika kipindi anatakiwa arudishe. Hana zile hela, hana nini. Kwa hiyo inabidi tu ajiue, yani ili kuepuka. Unaona? Kwa watu wengi sana yani watu wengi sana walijiua. Na kumbuka hadi watu walifungua makampuni, ile makampuni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye yale makampuni walipoteza kazi zao, umeona? Walikuwa wameajiriwa walipoteza kazi, makampuni yalifilisika, makampuni yalikufa na vitu kama hivyo. Sasa bwana, kipindi hicho rais wa Marekani alikuwa ni Rais Obama. Rais Obama kitu ambacho aliona cha kusolve, yani yeye alivyo solve sasa kama rais, yeye alichokifanya badala ya wasamee wananchi, yeye aliyasamee mabenki. Kumbuka mabenki yalikuwa amekopa, mabenki akayasamee mikopo yao, mabenki yote akayasamee mikopo, afu wale wananchi akawacha vile vile kuwasamee, yaani akawasamea mabenki afu wananchi akawacha vile vile. Ambao ukiangalia huu ni unyanyasaji mkubwa sana uliofanyika. Umeona kwamba serikali ilikaa chini ikaprinti pesa ikayakopesha mabenki, mabenki yenyewe ikayakopesha mabenki, mabenki yakaenda akakopesha watu huko, ili tuwaje watu waje wafanyie vitu kitu cha kitendo cha kinyama kama cha namna hii. Mwisho wa siku ikaja ikayasamea yale mabenki afu wananchi wakawaacha. Umeona? Kwa sasa bana, kitu ilikuja kutokea hii crash kubwa sana ambapo hii ilifika mpaka huku Tanzania. Kipindi hicho kama mna experience mwaka 2008, nauli hata nauli za daradara, yani maisha yalipanda, nauli za daradara zilipanda na nini, kwa sababu kumbuka Marekani ni nchi ambayo ni ina yani kwenye uchumi inaongozwa. Kwa hiyo hii kitu chochote kikitokea kule unataka ina affect dunia yote. Kwa hiyo hichi kitu kilifika mpaka huku Tanzania, nauli za daladala zilipanda, yani crash ilikuwa ni kubwa sana, umeona. Na hapo story behind ya Obama inamhusika mpaka Rais Kikwete. Hapo sasa tuanze kuzungumzia hii, itakuwa ni story ndefu zaidi. Kwa hiyo kitu kilichokuja kutokea hapo, yeye Obama aliyasamea mabenki wananchi wenyewe hakuwasamea. Hasa wananchi wengi wakawa wamepoteza kazi, wengine ndio hivyo wakawa wamejiua na nini. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye sasa hapo tunaanza story rasmi ya crypto. Jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Satoshi. Huyu Satoshi alikuwa na dada yake. Dada yake alikuwa ni mtu mmoja ambaye anafanya kazi kwenye hizi taasisi ambazo zilikuwa zimeanzishwa kutokana na mikopo hii, kama mtu amefungua Tanzania, kumbe so dada alienda akapata kazi pale, akawa anafanya kazi afu akawa anamsomesha huyu Satoshi, umeona, akawa anamsomesha. Sasa baada ya kuwa amepoteza kazi, na maana akashindwa tena kumuendeleza na nini na masomo, unaona. Sasa Satoshi akaumizwa na hiki kitu, umeona, sio kuumizwa na hichi kitu tu, lakini pia akaona hivi hii aina ya fedha iliyopo ya sasa hivi mbona kama vile ina unyanyasaji fulani, inatubagua sisi wananchi wa hali ya chini. Kama serikali inaweza ikaamua tu kukaa chini print pesa ichapishe ifanye kitu cha namna hii, lakini kama serikali ina uwezo yani ikafanya unyanyasaji wa namna hii, lakini hizi pesa mbona ni pesa ambazo zinashuka? Yani akayaona yale madhaifu yote, akayaorodhesha madhaifu yote yaliyopo katika hizi pesa za karatasi, akasema no, naweza nikakaa chini nikagundua kitu kipya. Ndipo akakaa chini akasema anataka aunde aina mpya ya teknolojia ambayo sasa hii itakuja kufix madhaifu yote yaliyopo katika hizi pesa za karatasi ambazo tunatumia hivi leo. Kwa hapo ndipo akakaa chini akasema nitagundua aina ya teknolojia ambayo hii teknolojia cha kwanza itakuwa inaendana na maisha, yani thamani yake ya fedha itakuwa inapanda siku baada ya siku badala ya kushuka siku baada ya siku, tunavyoona pesa za kawaida zinavyoshuka. Umeona? Akasema hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili itakuwa ni pesa ambayo haitokuwa chini ya uongozi wa mtu yoyote. Yaani haitokuwa chini ya uongozi wa serikali, haitokuwa chini ya uongozi wa taasisi, wala wa benki, wala wa nini. Hii pesa itakuwa mtu binafsi atakuwa ndo ana uhuru na pesa yake, na yeye mwenyewe atakuwa na uwezo wa kuicontrol. Yaani itakuwa mtu kwa mfano akiwa na akaunti yake na wallet yake, yeye mwenyewe ndo atakuwa na uwezo wa kuweka pesa, yeye mwenyewe ndo atakuwa na uwezo wa kutoa, wala hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kufahamu taarifa zake.
Kitu kingine akasema ataitengenezea aina ambayo inaitwa blockchain technology. Hii blockchain technology ni aina moja ya system ambayo kwanza ni system ambayo inasimamia, yani ni moja ya security kali sana kwa hiyo kutokea duniani, ambayo itakuwa inasimamia usalama wa hizi fedha, ambapo lengo la kufanya hiki kitu aondoe ule udukuaji, utapeli, sijui kuhaki, watu kuibiwa pesa kwenye akaunti yao, mtu kumuingilia na kumuibia pesa. Kwa akagundua hii, akatengeneza aina ya teknolojia ambayo inaitwa blockchain technology, ambayo lengo lake kwanza itakuwa inasimamia hii teknolojia ili isiongozwe na mtu wala taasisi wala kampuni. Alitengeneza hii teknolojia ya blockchain ambayo kazi yake yenyewe itakuwa inasimamia kila kitu, yani zile mienendo zote, unaweza kusema ni kama vile roboti fulani ambayo yenyewe itakuwa linasimamia, mtu akiweka hela ijulikane ameweka, mtu akitoa hela ijulikane ametoa, mtu akifanya nini, yani kusiwe kuna udanganyifu hapa katikati, mambo yao yamenyooka katika mstari. Kwa hiyo akatengeneza hii blockchain kwamba yenyewe kazi yake itakuwa inatunza data, ukiweka pesa itambulike umeweka, ukitoa itambulike imetoa. Yani kusiwe kuna udanganyifu, sijui umemtumia hela mtu huyu baadaye umerudisha muamala, hizi nchi za kutuma na kurudisha muamala, akasema zisiwepo kabisa, yani akafix hicho kitu, kwamba ukituma umetuma, hakuna mambo ya kurudisha. Kwa hiyo akatengeneza hii teknolojia moja ambayo inaitwa blockchain, ambayo cha kwanza ina security kali ambayo inasimamia ulinzi wa fedha, kwamba ukiweka pesa yako hapa hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuiingilia wala kuigusa wala kuifanyia kitu chochote. Kwa hiyo akaweka security moja ambayo ni kali. Lakini kitu kingine akasema kwamba itakuwa ni fedha ambayo inaendana na wakati. Leo hii wewe ukiweza kuimiliki, miaka ijayo mbele thamani yake itakuwa inapanda, yani yenyewe itakuwa inashuka, ile thamani yake itakuwa inapanda siku siku baada ya siku. Unaona, akaangalia mazoefu yote yalikuwa katika hii pesa, lakini kitu kingine akaona kwamba hii pesa ya kawaida zina tabia za kuchanika, zina tabia sijui inaweza ikapotea, sijui inaweza ikafanyeje. Sasa nataka nitengeneze aina ya teknolojia ambazo hii fedha itakuwa haiwezi kushikika kwa mkono kama tulivyozoea hizi pesa nyingine, lakini hii pesa itakuwa inapatikana kwa njia tu ya kimtandao, yani kwa njia ya digital, kwamba pesa yako utakuwa una uwezo tu kuitunza katika wallet ambayo inapatikana ndani ya simu yako, kuhifadhi pesa zako ndani ya wallet ya simu yako, unatambua kabisa hapa nina shilingi ngapi, lakini hutakuwa una uwezo wa kuzishika kwa mkono wala kuzigusa, lakini utakuwa tunazihifadhi katika pesa. Kwa sababu sasa hii inawezekanaje? Mfano mdogo tu ni kwa mfano, yaani kama alitengeneza kitu kama tunavyoona leo hii ukiwa na pesa katika M-Pesa au Tigo Pesa, so unaweza ukaenda ukalipa kwa simu na nini na nini, lakini kwani kwenye hiyo 100,000 yako au 10,000 au shilingi ngapi iliyopo katika Tigo Pesa, nikikwambia sasa hivi hebu ishike hiyo 100,000 iliyoko kwenye simu hapo, hebu ikamate afu inionyeshe, uwezi, lakini unamiliki ipo kwenye simu. Kwa hiyo akatengeneza aina ya teknolojia ambayo itakuwa kwenye kama aina hiyo ya mfumo, yaani mfumo wa aina hiyo kwamba pesa ndio ninaimiliki, lakini sitaweza kuishika kwa mkono. Nikitaka kuishika kwa mkono ndio itabidi nimtafute wakala ni exchange kwenda katika pesa ya kawaida anipatie. Umeona? Kwa hiyo akatengeneza aina ya teknolojia ambayo itakuwa na sifa hizo kwamba haitakuwa inaweza kushikika kwa mkono. Umeona? Kuna sifa nyingi nyingi, kutokana na muda nitazungumzia aina chache. Sasa hapo sasa rasmi, narudia tena, ndipo kukagunduliwa mfumo au teknolojia mpya ambayo inaitwa cryptocurrency. So ukisikia neno cryptocurrency ni muunganiko wa maneno mawili, crypto na currency, ambazo hizi kwa Kiswahili rahisi ni sarafu za kimtandao au sarafu za mtandaoni, ambazo hizi ni pesa ambazo hutozishika kwa mkono ila zinapatikana katika njia ya kimtandao, na ukitaka uzishike au uwe nazo katika njia ya kimtandao inabidi uziconvert kuzitoa katika hii crypto zije katika pesa ya kawaida. Kwa hiyo ukisikia cryptocurrency, currency ni pesa, hizi ni pesa, lakini hizi ni crypto, yani zenyewe zipo tunaziita katika mfumo wa coin, kwamba ni sarafu ambazo zipo katika njia ya nini. Sasa akawa ameanzisha nini aina hiyo ya teknolojia. Kwa hiyo na akasema kwamba no, ilianzishwa mwaka 2009 nimeanzisha teknolojia hii. Teknolojia hii itakuwa ina hizi sifa zote ambazo hizi zitakuwa ni sifa nzuri na itaepusha hii unyanyasaji wa pesa, na kubwa zaidi alilenga katika uhuru, kwamba leo hii mimi nikiwa nina pesa katika akaunti yangu na uwezo wa kutoa, kuweka muda wowote, yani nisiwe na limit kwamba eti ukitaka kutoa hela sijui njoo asubuhi, sijui subiri baada ya masaa 24. Nikitaka ku withdraw pesa yangu sasa hivi, sasa hivi natoa. Nikitaka kuweka pesa yangu kuweka na sasa hivi naweka, yani kusiwe kuna zile limit, yani vikwazo vikwazo vile akaviondoa. Lakini kitu kingine akasema hii pesa itakuwa inampa mtu uhuru wa pesa yake, yani utakuwa kuna wallet ambako pesa yako wewe utaenda utaiweka katika wallet yako, utafanya mambo yako, mtu mwingine asiwe ana uwezo wa kuingilia akaunti yako wala kufanya kitu chochote. Hii wiziwizi ambao unakuwa unatokea kwamba wewe binafsi ndio wewe una access. Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa private maneno 12 of private key. So hii ndio inakuwa ni kama security au password zako ambazo hizo ndio utakuwa unazitumia ku login kwenye akaunti yako, na hizo zinakuwa ni siri yako, hutakiwi kumpatia mtu yoyote. Ukimpatia mtu yoyote atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako.
Umeona? Kwa hata mimi, hata rafiki yako, hata nani, usije ukampatia hizi, utajifunza kwa mbele utazijua, kwa sababu hizi ndio zitakuwa zinashikilia ile security ya simu yako. Akaondoa ule wizi, kutapeliwa tapeliwa mtandaoni, akaondoa kwa njia kama hiyo. Ukiwa na elimu na maana unakuwa unajua kumbe okay, haya maneno ni siri yangu, sitakiwi kumpatia mtu mwingine. Kwa akawa ameanzisha kitu kwa rasmi. Sasa mwaka 2009 ikaanzishwa, alianzisha kwanza sarafu moja ambayo sarafu ya kwanza iliyoanzishwa ilikuwa inaitwa Bitcoin. Kama umewahi kusikia neno Bitcoin, Bitcoin na ilianzishwa mwaka 2009 na ilikuwa ndo cryptocurrency ya kwanza kutengenezwa. Tukisema cryptocurrency, maana tunazijumlisha sarafu zote za mtandaoni ambazo zipo nyingi, lakini rasmi mwaka 2009 ilianza kutengenezwa sarafu ya kwanza ambayo inaitwa Bitcoin. Bitcoin ikawa ni sarafu ya kwanza. Kwa hope umewahi kuisikia, ni sarafu trending sana, ndio sarafu ya kwanza kutengenezwa inaitwa Bitcoin, ndio sarafu mama katika cryptocurrency zote. Sasa akaipa zile sifa zote ambazo tumezitaja hapo nyuma, ukawa kama ni mfumo ambao umetengenezwa ili ukafanyiwe testing, uone utaenda katika zile process, yani hizi sifa zote zilizopewa, je, kweli zitafanya kazi? Unaona, watu wengi hata walikuwa hawaamini kipindi unaanzishwa. Sasa baada ya kuwa hii teknolojia imeanzishwa bwana, na huyu jamaa anaitwa Satoshi Nakamoto, baada ya kuwa ameanzisha, japokuwa inasemekanaga kwamba huyu inawezekana sio mtu mmoja, maana kitu ambacho alikitengeneza ni cha kijiniazi sana na haiwezekani ikawa ni akili ya mtu mmoja ambayo ilikaa chini ikatengeneza huu mfumo. Hata jinsi nilivyouelezea hapo, haiwezekani tu ikawa ni akili ya mtu mmoja ambayo ilikaa chini ikatengeneza hivi vitu. Ndio watu wanasema inawezekana hichi ni kikundi cha watu, sema wameficha tu ili wasijulikane, na lengo la kuficha, kumbuka, hii teknolojia inakuja kuwa mbadala wa hizi fedha. Siri usiyoijua inakuja kuwa mbadala wa hizi pesa za karatasi. Kwa hiyo hii teknolojia lazima ije ipingane na mabenki, ipingane na nini. Kwa hiyo jamaa inawezekana wanajificha kwa sababu wakijulikana, inawezekana haya mabenki yakaja yakawafanyaje, yakawafanya hata kitu kibaya, kwa sababu wanakuja yaani kama vile kufifisha nani yao. Kwa hiyo inawezekana hawa jamaa ndio maana wanajificha, kama ni mtu mmoja au nini. Hiyo inasemekana, yaani sio story rasmi, lakini huyu jamaa Satoshi wala alitengeneza hichi kitu hajawahi kutaka kujionyesha kwa sababu hiyo, kwamba anasema anahisi kwamba akija kujionyesha haya, kwa sababu ni teknolojia ambayo imekuja na ina sifa nzuri zaidi, anaona kabisa hizi pesa ambazo tunazitumia sasa hivi watu wataziacha, watakuja kutumia hii teknolojia. Kwa hiyo hata yeye pia hatakiki kujifanyaje, kujionyesha. Kwa baada ya kuwa amesikia teknolojia, kwa sababu aliipa sifa ya kujiongoza yenyewe kama yenyewe, wala haitohitaji tena mtu mwingine. Na alitengeneza kitu ambacho sawa sawa utengeneze ile system, alafu hii system ukishaitengeneza uchukue ufunguo wake, tukisema utupe unaweza kutafuta baadaye, uyeyushe. Yaani hata yeye mwenyewe Satoshi aliyotengeneza leo hii hana access ya kucontrol tena. Yaani sasa kwamba hii itakuwa inajiongoza yenyewe. Yaani hakuna mtu ambaye atakuja aiongoze, sijui aje afanye nini, kwa sababu yeye aliepusha hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye serikali kwamba pesa inaweza sijui kafanywa nini kafanywa nini. Yeye akasema hii system naitengeneza ijicontrol yenyewe. Isije siku ikatokea siku sijui mtu mara amefanya nini, uwizi wizi usiwepo. Akasema hii system itakwenda jicontrol yenyewe kama yenyewe, wala asiwepo mtu katikati hapo ambaye anaiongoza. Kwa akaepusha hii kuwa kuna mtu kati hapo, yani iwe hii blockchain itakuwa yenyewe sasa ndio inaicontrol na inaendesha kila kitu. Kuna somo la blockchain ni pana, au tukipata labda tutasoma zaidi. Kwa hiyo akawa ameanzisha hivyo Bitcoin, ndio ikawa ndio sarafu ya kwanza ambayo ilitengenezwa na ikaanza rasmi kufanya kazi mwaka 2009. Sasa watu walitokea kuipenda sana kwa sababu ilikuwa ina sifa nzuri kama hivyo nilivyozitaja. Watu walitokea kuipenda, kwa hiyo miaka zilivyozidi kwenda watu wakaona kabisa huko ndo sehemu pa kutunza pesa, watu wakaona huu ndo mfumo wa kuutumia. Of course zile sifa za kwanza ambazo alizipa ni kama hizo, lakini akasema utakuwa ni mfumo ambao mtu ataweza kutunzia pesa zake, lakini pia ataweza kutuma na kupokea pesa kutoka nchi yoyote, muda wowote, dakika yoyote, saa yoyote. Kwa hiyo leo hii unaweza ukasema utransfer pesa zako zitoke hapa ziende Marekani, ndani ya sekunde ya nusu dakika hela inakuwa ishafika. Ndani ya nusu dakika mtu akitumia kule, yani kuna ile process ya kusubiri sijui siku ngapi huko akaiondosha. Kama mtu anaweza katuma na kupokea hela nchi yoyote muda wowote kwa spidi ambayo ni ya haraka, ni ya haraka zaidi. Unaona watu wanaagizaga bidhaa nje, sijui China, sijui Alibaba, unataka kuwa unatumia hii inakuwa ni rahisi zaidi kulipia na kufanyaje, so inafika faster, na unafanya malipo yako ndani ya kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wakatokea tukuipenda hii teknolojia. Kwa kadri ilivyo miaka ilivyozidi kwenda, ilivyokuja kufika mwaka 2018 I think. Yeah, no, mwaka 2012. Akaona sasa hii ni teknolojia ambayo watu wengi wameipenda. Sasa tusiishie kumbe hapa kuwa tu na sarafu moja ambayo ni ya Bitcoin, umeona? Kwa sababu kumbuka Bitcoin kipindi inaanzishwa mwaka huo mwaka 2009 ilikuwa ina thamani ili ulikuwa uweze uinunue Bitcoin moja ya tukizungumza mambo watu wanaofahamu mambo ya hisa hisa watakuwa wanapata concept, japokuwa hizi sio hisa, najaribu tu kutengeneza concept ili uweze kuelewa. Hisa tunasema kuna hisa imepanda thamani, hisa imeshuka thamani, umeona? So Bitcoin pia ilikuja kuitengeneza thamani yake ilikuwa inapanda siku siku baada ya siku, umeona? So, kipindi kile kipindi inatengenezwa Ilikuwa ili uweze kuinunua Bitcoin moja, Bitcoin hiyo moja tu, ili uweze kuimiliki sarafu moja ya Bitcoin kwenye akaunti yako, ulikuwa ukiwa na shilingi 1,500 unaweza kuwa nayo Bitcoin. Shilingi, yani kipindi kile ilikuwa ni dola 0.5, hapo ilikuwa ni kitu kama 1,500 tu ulikuwa unaweza kuimiliki Bitcoin. Lakini miaka ilivyozidi kwenda ikawa inapanda thamani kama alivyosema, inapanda thamani ikafika ikawa Bitcoin moja sawa na dola 5, ikawa Bitcoin moja sawa na dola 10, ikawa Bitcoin moja sawa na dola 100, mpaka leo hii tunazungumza hapa mimi na wewe, Bitcoin moja, ili uweze kumiliki Bitcoin moja ina thamani ya dola 68,000. Yaani leo hii tunazungumza kutoka dola 0.5 mpaka sasa hivi tunazungumza Bitcoin moja ina thamani ya dola 68,000, ambayo thamani yake kwa sasa hivi tukisema tuirudishe sasa katika TZ shilingi, kipindi kile ilikuwa ni 1,500 tu unamiliki Bitcoin moja. Leo hii Bitcoin moja ina thamani ya kitu kama moja, tupige dola 68,000, tupige tuta kwa rate 2,800, dola moja tuipigie kwa rate 2,800 au tuipigie kwa rate 2,700. Nikisema rate inamaanisha na dola moja katika TZ shilingi ni sawa na shilingi ngapi? Ambao tuseme hata dola moja katika TZ shilingi ni kama 2,700 hivi. Sasa tupige 2,700 mara 68,000 ambayo ni thamani ya Bitcoin moja kwa leo hii tunavyozungumza hapa darasani, ni kitu milioni 183. Ina maana mwaka 2008, mwaka 2009 mtu ambaye alinunua Bitcoin moja akaiweka katika wallet yake, leo hii mimi na wewe tunazungumza kwa shilingi 1,500 anakuwa amezalisha milioni 183. Can you imagine mtu aliyenunua Bitcoin 5 au 10 tu? Yaani mtu aliyenunua Bitcoin 5 kwa shilingi 1,500, tuseme tu alispend tu hata kama 6,000 tu, akanunua Bitcoin 5 au ngapi. Leo hii tunaimana tunaipiga hii milioni 180 hata mara ngapi? Milioni 180 mara 5. Unaona, mtu anakuwa na kitu karibia milioni 900 kwa hicho kipindi. So kama ilivyosema kwamba itapanda thamani, ndio hichi kitu ambacho kilikuja kutokea. Leo hii tunavyozungumza Bitcoin moja ina thamani hiyo ya dola 60,000 ambayo sasa na Tanzania shilingi milioni 180 na ngapi. So ndio maana imekuwa ni teknolojia ambayo imewatengeneza watu wengi sana kuwa matajiri ambao walielewa kipindi kile. Umeona, kwa watu walioelewa teknolojia mapema wamekuwa wamezidi kunufaika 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 kadri siku zinavyoenda. Kwa sababu ilikuja kufika mwaka 2012 wakaona sasa kumbe tusiwe tuna sarafu moja ya Bitcoin peke yake, kumbe kuna uwezo wa kutengeneza sarafu zingine ambazo ndio sasa zianze zilikuwa zina thamani ndogo, watu wanunue ili waje watengeneze faida. Umeona? Kwa sasa wakati rasmi, kwa sababu waliona Bitcoin ilikuwa haina sifa ya kusapoti sarafu zingine kutengenezwa. Umeona? Sasa wakaona kumbe tunatakiwa tu tuna sarafu nyingine nyingi nyingi, umeona? Kwa hiyo wakatengeneza sarafu ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Ethereum. Ethereum ikawa ni cryptocurrency ya pili kutengenezwa, ambayo hii ikapewa sifa kwamba hii cha kwanza itasapoti yani itakuwa ni kama mfumo ambao utasapoti, itakuwa ni kweli ni crypto, lakini sifa zilizo ndani yake itakuwa ni kitu ambayo inasaidia sarafu zingine kutengenezwa. Bitcoin walisahau kuipa hii features kwamba itakuwa inasupport sarafu kutengenezwa, lakini katika hii sarafu ya Ethereum wakaipa sifa hizo kwamba itakuwa ina support sarafu zingine kufanyaje, kutengenezwa. Hapo rasmi ndio ikatengenezwa sarafu ya pili ambayo inaitwa Ethereum, itengenezwa mwaka 2012. Kwa hiyo hapo sasa ndipo zikaanzishwa cryptocurrency nyingine nyingi, mpaka leo tunazungumza na kuna cryptocurrency zaidi ya 10,000 sasa hivi duniani. Kwa cryptocurrency nyingine nyingi zikatengenezwa, coin nyingi, sarafu nyingi zikatengenezwa. Ndio hiyo utasikia leo sijui kuna sarafu inaitwa Litecoin ni cryptocurrency, utasikia sijui kuna sarafu inaitwa BNB ni cryptocurrency, utasikia kuna sarafu inaitwa Solana, utasikia sijui kuna sarafu inaitwa Doge, utasikia kuna sarafu, yani ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, na zote zilianza kutengenezwa kutokea kipindi hicho. Kwa hiyo zote hizi zinaanzaga zikiwa zina thamani ndogo hivyo hivyo, zinaanza hivyo zikiwa dola 1, utasikia kesho ziko dola 10, utasikia kesho ziko dola 100, utasikia kesho hivyo hivyo, zinakuwa zinapanda thamani taratibu taratibu. Kuna kwa watu zinakuwa zinawafanya watu wengi wanazidi kuvuna pesa na kutengeneza utajiri mkubwa sana katika teknolojia hii. Kwa mfano kuna sarafu moja ambayo inaitwa Shiba Inu. Yenyewe ilianzishwaga ilikuwa ina thamani ndogo sana, ilikuwa ina thamani kabisa ya 0.00. Yaani kwa ukibidi uimiliki moja, yaani ukiwa hata tuna shilingi ya hata tuseme dola moja ambayo sio ni 2700, na unakuta unapewa sarafu hata zaidi nyingi, yani hata sarafu hata 50, 30, yani nyingi zaidi, yani sio kawaida, umeona, ambazo zikija kupanda thamani yake unatengeneza faida. So hii pia ilikuja ikapanda thamani yake, iliwageuza watu wengi pia kuwa matajiri, watu wengi sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa yupo Tanzania, alihama kutoka Tanzania akaenda zake kuishi zake Dubai. Yani sasa maisha yake sasa hivi anaenda kwa Dubai kutokana na hiyo sarafu moja tu ambayo inaitwa Shiba Inu, ilibadilisha maisha yake kabisa, akahama kabisa, akasema mimi siendelee kuishi tena Bongo. Umeona? Na alinunuaga ile sarafu ya Bitcoin, alinunuaga ovyo ni kitu kama kwa dola 100, dola 500 I think, ilimpaka sijui dola 10,000 na ngapi. Unaona? Yani akatengeneza mabilioni ya pesa, akaondoka zake akaenda zake kuishi nchini. So huyu ni mfano tu wa mtu mmoja. Kuna watu wengi sana ambao Sarafu za cryptocurrency ambazo zimesha, mimi pia ni mfano wa watu ambao kutengeneza pesa kutokana na nini, na crypto. So imekuwa ni system ambayo imekuwa ikitajirisha watu wengi, japokuwa serikali nyingi zimekuwa haziupendagi sana huo mfumo kwa sababu zinasema ni mfumo ambao unawabadilisha maskini kuwa matajiri kwa haraka zaidi. Sasa matajiri huwa wanakipinga kitu kwa sababu wanatamani matajiri waendelee kuwa matajiri na maskini waendelee kuwa maskini. Lakini cryptocurrency ni kitu ambacho kinapinga hicho kitu kwamba yani ni kitu ambacho kinaweza kikampa utajiri hata maskini kapuku ambaye hana. Unajua ili katika maisha ya kawaida ili uwe tajiri inabidi sijui upate support sijui ya ndugu, sijui mtu akushikie mkono na nini. Lakini crypto ni kitu ambacho hakiangalii umetokea familia ya maskini, umetokea familia ya aina gani. Ikiamua kukutajirisha ni inakutajirisha tena ndani ya usiku mmoja tu, unakuwa bilionea wa kutupa na watu wanakusahau kabisa. Ndivyo huo mfumo wa cryptocurrency jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu hawaupendagi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa imeanzishwa hivyo, zikawa zimetengenezwa sarafu zingine nyingi zaidi, nyingi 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 zikawa zimetengenezwa na sifa zake zikaendelea kuwa zile zile kwamba utakuwa ni mfumo salama, utakuwa ni mfumo ambao mtu akiweka pesa zake atakuwa na uhuru nazo, wala hakutakuwa kuna kashikashi za utapeli na wizi, kwa sababu mtu ataweka pesa katika wallet yake, atakuwa na password zake, wala hatakiwi kumpatia mtu mwingine. Ambacho kitu mtu kitu ambacho atakuwa akitafuta, atakuwa tutafuta tu elimu ya jinsi ya kuitumia hii teknolojia basi ili awe salama, kwa sababu utapeli pia upo na utapeli unatumika sana kwa wale watu ambao hawana elimu ndio wanakuwa wanatapeliwa sana, kwa sababu mtu anaweza akakufuata. Hapo nazungumzia issue ya utapeli, nisizungumzia hapa zaidi, nitaizungumzia mwishoni ili uelewe watu wanatapeliwaje katika teknolojia hii. Okay, kwa baada ya kuwa imeanzishwa hivyo sasa wakaona kama tunaweza tukawa tuna hizi sarafu, lakini baada ya miaka michache mbele tukawa tumetengeneza pesa nyingi, kumbe ni sehemu ambako mtu anaweza akafanya kama vile uwekezaji fulani, akawa ananunua, zikipanda thamani anapiga zake hela, anatafuta tena sarafu nyingine, ikipanda thamani anapiga zake hela. Wakaona bana, hapa hii ni opportunity. Kumbe mtu akiwekeza pesa zake huku anapata pesa, anaweza akatengeneza tu kiasi kikubwa cha pesa. Lakini kitu kingine, hii ni teknolojia ambayo huwa ina makato madogo kuliko teknolojia nyingine yoyote. Yaani unaona hizi huduma za malipo ya kawaida, kwa mfano ukimtumia mtu 10,000 sijui unakatwa mara 1,000, mara unakatwa sijui 500, mara unakatwa shilingi ngapi. Sasa huku ukituma pesa sehemu, unaweza ukatuma kwa mfano dola 10,000. Dola 10,000 ni kitu kama milioni ngapi? Yaani ni labda dola 1,000. Dola 1,000 ni kitu kama milioni ngapi? Mseme 3 milioni 4. Ukimtumia mtu au kutoka huku, unasema umemtumia rafiki yako. Ukituma kwenye njia ya pesa kawaida utakatwa sijui karibia shilingi ngapi tuseme. Yaani hata siwezi kukalculate hapo, ni hela nyingi utakatwa. Lakini huku unaweza ukatuma hiyo milioni 3 milioni 4 ukakatwa TZ shilingi labda 100 au ukakatwa TZ shilingi 200. Yaani ukatransfer kiasi kikubwa cha pesa, lakini hela unaokatwa ni sawasawa na bure kabisa. Kwa wakapunguza tena hii issue ya makato. Kwamba hii makato unakuta tu unatransfer hela kubwa, unakata makato ambayo yanaumiza. Kwa hiyo huku pia ni sehemu ambako nitaweka makato madogo zaidi. Yaani huku mtu atakuwa akituma pesa yake, yaani hata anaweza akatuma kiasi kikubwa cha pesa, lakini unakuta limit ya kukata makato ni ile ile. Unakuta kwa mfano kukatwa makato kutuma labda atakayetuma 30,000, atakayetuma milioni 10, wote hawa wakatwe labda dola 0.5 ambao labda ni sawa sawa na 1,500. Kwa hiyo ukitransfer bilioni 1, ukitransfer 100,000, ukitransfer shilingi ngapi, unakata makato yale yale, tena makato ambayo yanakuwa ni cheap zaidi. Kwa hiyo hizi sifa zote ambazo ni nzuri wakawa wameziweka katika teknolojia hii. So teknolojia hii ya cryptocurrency au sarafu mtandaoni ikawa imeanzishwa na rasmi watu wakaipenda wakaanza kuifanyia kazi. So walivyoona tusiishie tu hapa, kumbe hii ni teknolojia ambayo inaweza kutupa pesa. Kwa rasmi sasa wakaona kumbe tunaweza tukaanzisha huku ndani yake fursa. Yaani kumbe watu wanaweza wakaanzisha huku fursa za kuwa wanajitengenezea vipato au wanajitengenezea pesa. Hapo rasmi ndio zikaanzishwa fursa ndani yake, ndio utasikia kuna vitu vinaitwa trading, kwamba watu wanafanya trading, watu wanafanya trading na wanatengeneza pesa. Kunazo fursa nyingi katika teknolojia ya cryptocurrency, na sifa mojawapo ndo kama hii, yani fursa mojawapo ndo kama ya trading. Trading ni aina ya mtu unakuta unachukua hizi sarafu zikiwa zina thamani ndogo, kama vile nilivyotolea mfano Bitcoin ilikuwa na thamani ndogo, anawekeza pesa zake pale, anasubiria baada ya muda fulani inapanda thamani, anachukua faida yake, anaondoka. Anatafuta tena sarafu nyingine ambayo bado ina thamani ndogo, anaweka pesa yake, ikipanda thamani anachukua zake faida zake, anaondoka. Yaani yeye anakuwa anacheza hivyo, ni kutafuta sarafu zenye thamani ndogo, zikipanda thamani anachukua faida yake, anaondoka. Na uzuri hizi zinapandaga thamani ndani ya muda mfupi. Yaani unaweza ukaenda ukawekeza dola 100 leo, yaani leo hii tunazungumza leo, si tarehe ngapi, ukashangaa kesho tunakuja kuangalia unakuta una dola 1,000. Unaweza ukaenda toka ukatafuta sarafu nyingine umewekeza labda dola 100. Kwa mfano kama kwenye trading ya shule mtaka kuzungumzia yenyewe sasa hii ndio ina maajabu makubwa. Unaweza kwenda kuwekeza na hakuna limit. Haiwezi mtoto mfano dola 100 ukasema hii kwa hiyo inabidi ianzie dola 100, no. Unaweza kuanza hata na dola 1. Unaona, kuna mfano wanafunzi wangu mmoja aliwekeza dola 1 katika moja ya shirika fulani, dola 1 ikapanda mpaka dola 1,000. Ina maana hii ina mara 1,000. Sasa can you imagine mtu aliweka dola 100 Aliweka dola 100, ina maana ana dola shilingi ngapi? Ana dola 10,000. Kwa hiyo yani unajikuta unaweza ukatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa hata kama una mtaji mdogo, na hakuna limit. Unaona hii kitu yaani moja ya kitu ambacho waliona kwamba tuondoe ya mambo ya limit. Unaona, kwa mtu anaweza kaanza hata akiwa na dola 1, akiwa hata na dola 100, akiwa yani uwekezaji wa kununua hizi sarafu, mtu aanze tu na kiasi chochote alichonacho yeye. Kwa hiyo ukiangaliaga tu ni uone kwamba yani ile value ya faida. Kwa mimi nikiwa na dola 1 naweza nikatengeneza labda kwa mfano naweza nikatengeneza mpaka dola 100. Na mimi nikiwa na dola 100 ina maana mwenye dola 1 akitengeneza dola 100, yule mwenye dola 100 atakuwa ametengeneza dola 1,000. Mwenye dola 1,000 atakuwa ametengeneza dola 10,000. Hivyo yani unakuwa unaangalia tu nikiwa na kiasi fulani cha pesa natengeneza faida kiasi gani, umeona? Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa kwenye issue, lakini no limit, mtu anaweza kaanza na mtaji wowote. Cha msingi tu kikubwa aga ni nini? Ni elimu, kwamba ujue ni jinsi gani nitaweza kuzipata sarafu ambazo zitanipa faida kubwa. Kwa hiyo akawa ameanzisha fursa ndani yake ambayo mojawapo ndo kama hiyo ya trading, lakini huku pia kuna moja fursa nyingine ambayo inaitwa spot trade, ambayo ndo aina hiyo hiyo tu ya kununua sarafu zikiwa na thamani ndogo zaidi kuuza zikiwa zina thamani kubwa. Lakini kitu kingine ambacho kilikuja kikaanzishwa au fursa, kuna fursa moja ambayo inaitwa future trading. Sasa hii bwana ni moja ya fursa ambayo ipo katika crypto. Sasa hii ndio inafanani watu ambao wanafanyaga trading ya forex ndio wanaifananishaga hii fursa na wanaiona kama vile cryptocurrency na yenyewe ni forex. Cryptocurrency yenyewe ndani yake imecombine fursa nyingine nyingi zaidi, na cryptocurrency tunadili na vitu ambavyo vinaitwa coin. Coin ni sarafu kama nilivyozungumzia hapo mwanzo, ni aina ya sarafu ambazo hizi zenyewe sio uhalisia, yani zenyewe hizi zimetengenezwa katika njia ya kimtandao, lakini watu ambao wana trade kitu ambacho kinaitwa forex au wana trade currency, pesa ambazo tunaweza tukazishika kwa mkono, wana trade pound, wana trade dola, wana trade hizi TZ shillings, sijui Kenya shilling na nini, wenyewe wanakuwa na trade hizi currency ambazo tunazo hivi katika maisha ya uhalisia, na ambazo ndio hizi pesa ambazo tunazishika. Lakini huko katika crypto huko tuna trade coin ambazo zenyewe zipo katika njia ya kimtandao. Ili uweze kuzishika katika mkono, inabidi utafute wakala akubadilishie, uzitoe katika crypto uzipeleke katika pesa ya nchi yako, withdraw ukafanya maisha yako mengine. Hapo ni majibu swali unajiuliza, sasa nitawezaje kuzitoa hii hela yangu au nitawezaje kuweka hela yangu? Tunao mawakala ambao mawakala wako wengi, wala sio mmoja wala wawili. Kuna sehemu nitawaelekeza ambako hapo unakuta mawakala kibao, yani unachagua mtumie wakala gani. Ukiwa na pesa yako katika simu, yeye ukimpatia pesa anakuuzia hizi crypto. Kwa hiyo anakutumia katika wallet yako, unakuwa tayari umeshanunua crypto yako ya kwanza, kama unataka Bitcoin, kama unataka nini. Wewe unataka kutoa pesa yako, unamwona wakala, yeye ana exchange kuitoa ile crypto kwa pesa ya kawaida. Kwa kuna mawakala kama unavyoonaga mawakala wa mitaani wa Tigo Pesa na nini, huko katika crypto pia kuna mawakala ambao wanafanya kazi ya kuzibadilisha hizi, ukihitaji kutoa, ukihitaji kuweka, anakusaidia kufanya hivi. So nilikuwa tu hapo ili usije watu wengi wanafananishaga hii inatoka future trade pamoja na trading ya nini ya forex. So trading ya forex ni watu ambao wana trade namna hiyo kwamba wana trade currency hizi za nchi ambazo zenyewe wanachokifanya zikipanda thamani unakuta wana trade ikipanda thamani wanatengeneza faida na ikishuka thamani wanatengeneza faida. So kwenye cryptocurrency pia kuna kitu cha namna hiyo ambacho kinaitwa future trade. Future trade ni aina ya trading ambayo watu wanatengeneza pesa pia hivyo hivyo, kama ikiwa inapanda thamani na ikiwa inashuka thamani. Kwa hiyo watu wanafananisha kaka kwenye crypto kuna kipengele kadogo tu kadogo tu, lakini sasa kwenye forex wanafikiri na cryptocurrency yote ni ya hivyo, lakini kumbe ni kipengele tu kadogo tu ambako kanapatikana ndani ya crypto, kwenye crypto. So hiyo future trade inafanyika na watu wa nini wa forex. Hapo ndo jibu swali. Kuna watu wanafanya crypto na forex, hapo ndo kwa nimejibu jamani, forex ni kitu kingine na cryptocurrency ni kitu kingine. Ndio maana nimeelekeza forex watu wana trade nini na crypto watu wana trade nini. Kwa hiyo usije ukafananisha hivi vitu viwili. Crypto ni kitu kinajitegemea na forex ni kitu kinajitegemea kabisa. Na hapa kwenye darasa letu sisi hatuzungumzii mambo ya forex. Hapa tunajifunza cryptocurrency. Tunajifunza cryptocurrency kwa sababu ndani yake kuna fursa nyingi ambazo tutazungumzia hapa. Wewe utaamua uchague fursa gani ili ukaifanye. Baada ya kuwa nimezungumzia hapo hiyo ni future trade, lakini kuna kitu kingine kinaitwa staking. Staking ni aina ya fursa ambayo mtu anaweza akawa na mtaji wake. Kuna aina ya coin ambazo hapo anaweza kaenda akawekeza pesa akaingia kama mkataba kwamba mimi nawekeza pesa zangu hapa, labda hizi ni dola kiasi fulani. Baada ya miezi mitatu anaroki pesa zake pale. Baada ya miezi mitatu unaambia labda utapokea 20% au 30% ya pesa. Kwa hiyo anaiacha pesa yake pale, anasubiri miezi mitatu. Ikifika miezi mitatu anaenda anachukua pesa yake na faida. So hizi wanakuwa wanazifanya, kuna kuta coin ya Bitcoin inafanya, sijui ya BNB inafanya. Yaani kuna baadhi ya coin ambazo sio coin zote, kuna baadhi ya coin ambazo zinafanya kitu ambacho interesting. So ni moja ya fursa ambayo yenyewe pia unaweza kutengeneza pesa. Uzuri wa hii, ukiwa unafanya ile staking yako, ukafika sehemu ukasema mimi mpigwa na maisha bwana yangu nataka niitoe staking, nataka kufanya staking ya hii miezi. Unaweza uka cancel, yani uka cancel ule mkataba wenu, unaweza uka cancel. Unachokifanya ukicancel, Wanachukua tu ile pesa yako wanakurudishia zile faida ambazo walikuwa wanakupa, hawazikupi tena. Umeona? Kwa sababu wenyewe unapoweka ule mkataba na kwa kila siku kuna asilimia wanakupatia, lakini ukicancel mkataba wanakurudishia tu ile yako uliyoweka, unaendelea na maisha yako. Unaona uhuru ambao ni mkubwa. Hata unaweza kaingia mkataba lakini ukiamua kuuvunja unauvunja. So kama ukiweka kama ukishiweka ndo basi, no. Ukiamua kuuvunja mkataba unauvunja, unachukua hela zako unaendelea. Yaani wewe ukitengeneza huku ni ule uhuru wa pesa ya mtu. Yaani kusiwe kuna mizungusho mizungusho hapo katikati. Lakini hiyo ni aina moja inaitwa staking. Fursa nyingine hapo katika crypto kuna kitu kinaitwa NFT. So hii NFT ni fursa ambayo inawasaidia sana watu ambao, yani inadili sana na watu wasanii, wanasanaa, wachoraji, wapiga picha, wajasiriamali, yani watu ambao ni artist hawa. Hii NFT ni aina kwamba mtu ana uwezo wa kuwa anapiga picha za ufukweni, anapiga picha za nini. Asili baadaye tunaonaga watu wanauzaga mapicha kwenye yale mabanda, sio wazungu wanaenda wanaangalia picha wananunua na nini. Sasa huku mtu anaweza akapiga zile picha akaziupload kwa njia ya kimtandao, alafu akaziingiza huku kwenye crypto. Kuna kitu kinaitwa soko, kinaitwa marketplace, akawa anaziuza zile picha pale. Yaani kuna soko liko ki online. Siku hizi tumeendelea zaidi. Kwa hiyo anaweza akawa zile picha anazipiga, alafu anakuja anaziweka pale. Kuna sehemu panaitwa ni soko, yani ndiko tu kimtandao, mtandaoni yani. Anaziweka pale picha zake, wanakuja watu wanapitiaga pale wanazinunua, mtu anaweka kabisa bei, anauza $10, $20, dola ngapi, dola ngapi. Watu wanakuwa wanapita pale wakipenda wananunua. Na yule mtu anayenunua na yeye unakuta ananunua ili akawauzie wengine, kama maisha ya kawaida, kama tunavyonunuaga vitu kawaida, baadaye unakuja unaviuza. Huku pia ndio hivyo hivyo. Kuna hiyo inaitwa NFT. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anatengeneza hivyo NFT vyake, inaweza ikawa katika njia ya picha, kwa mtu ametengeneza kama kivideo, inawezekana kama mtu ametengeneza, yani kwa njia yoyote tu, inawezekana mtu ametengeneza, lakini anaweza kawa anaviuza na vikawa vinapanda thamani, vinapanda thamani, vinapanda thamani. Mfano mdogo, kuna Hope Cristiano Ronaldo, kila mtu anamfahamu Cristiano Ronaldo. Kama mmekusikia, kuna tutaizungumzia huko Binance, anaitwa Binance pia ni exchange moja kwenye cryptocurrency. Waliwahi kuingia naye Cristiano Ronaldo mkataba wa kwamba wafanya naye kazi, yani kama partner, unaona, anaitangaza hiyo exchange ya Binance, exchange ya inahusika katika crypto, tutajifunza kwa mbele. Kwa huyu Cristiano Ronaldo anazo NFT yake hadi leo, zilitengenezwa, ni vipicha tu vina muonekano kama wa Ronaldo, vinauzwa thamani kubwa. Yani kwa hiyo kipindi vinaanza, unaona kipicha kimoja sio unakipata kinauzwa kipicha tu cha Ronaldo. Sasa hizo ndio NFT mfano wake ninavyokuambia. Kipicha cha Ronaldo unakuta kinauzwa, sijui kilianza kinauzwa sijui $200, kienda kinapanda sijui $500. Yaani kadri watu wanavyozidi kukigombania, kukinunua, kukinunua, ndio thamani yake inazidi kupanda, inazidi kupanda, inazidi kupanda, mpaka unakuta kipicha kimoja tu ili uweze kukimiliki inabidi uwe sio $1,000, $2,000 hivyo hivyo. Unaweza kujua sasa vipicha hivi vina maana gani? Hivyo hivyo ambao unaona vina maana gani? Watu wanatengeneza pesa kupitia hivyo vipicha kwa sababu thamani yake inakuwa, mimi nikikinunua na nampata tena mtu mwingine wa kumuuzia, ndio kajiuliza nitampataje? Ndio vitu vya kujifunza, utaelewa. Yaani kunakuwa kuna soko, yaani unakuta pale ndani ya soko kuna wauzaji na kuna wanunuzi pale pale, yani unatafuta kuwauzia na kununua. So hii inawasaidia sana wale ambao ni wajasiriamali, wapiga picha za ufukweni. Kuna mdada mmoja rafiki yangu fulani wa Kenya alianzaga kupiga picha za ufukweni hivyo hivyo taratibu taratibu, akajenga mpaka ikafika kipindi picha yake moja ilikuwa anauzaga sio $1, mpaka ikafika kipindi picha yake ikawa ikapendwa, ikanunuliwa zaidi na zaidi na zaidi. Sasa hivi yupo, I think sasa hivi anaishi Australia. Yeah. Alianza hivyo anauza picha zake zikaja zikapendwa zikapendwa zikapanda thamani yake, zikapanda thamani mpaka akatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. Sasa hivi anaishi, yeah, yes, ni Australia. Unaona, na alikuwa ni Mkenya. Unaona. Kwa hiyo ni fursa ambayo hao watu wapiga picha hao wanaweza wakaingia kule wakafanya na wakatengeneza pesa. So hiyo ni NFT. Kuna fursa nyingi, yani I think hatuwezi tukazizungumzia zote. Kama tutapata muda tutaangalia tu zile ambazo ni za muhimu. So ukiachana na hizo, pia moja nyingine ya fursa ndio hii fursa ya shitcoin trading. Hii trading ya shitcoin, ambayo hii trading ya shitcoin yenyewe ni moja ya fursa katika crypto. So hii ipoje? Hii ni kitendo cha watu wanakuwa wananunua zile sarafu mpya. Kumbuka baada ya kuwa imeanzishwa Ethereum ilipelekea sarafu nyingine kuwa zimetengenezwa. Kwa hiyo sasa ulichokijua ni kwamba kila kukicha cryptocurrency huwa zinatengenezwa mpya. Kila siku kuna mpya, sarafu mpya imetengenezwa. Na sasa hivi tunazungumza kuna zingine ziko zinatengenezwa, kwa sababu mtu yote tu anaweza akatengeneza sarafu. Ndio maana inabidi uwe na elimu ili uweze kujua kwamba sarafu gani ni nzuri kwa ajili ya kununua, sarafu gani ni mbaya, sifai kununua, kwa sababu mtu yote anaweza kutengeneza. Kwa hiyo inabidi uwe na elimu ya kubainisha kwamba ipi ni nzuri na ipi sio nzuri. Sasa trading ya shitcoin ni trading ambayo watu wana trade hizi sarafu ambazo zinatengenezwa hizi mpya mpya ambazo zinaanzishwa, umeona.
Kwa hiyo hizi zinazoanzishwa kuna zingine ni nzuri, kuna zingine sio nzuri. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo panapokuja sasa elimu. Ndio maana mtu anauliza swali namwambia subiri darasa, kwa sababu haya mambo yanahusisha kujifunza ili uweze kuelewa. Yaani bila kuelewa utajikuta umeangukia katika mikono ya matapeli, au hata unaweza usiangukie kwenye mikono ya matapeli, lakini unaweza ukajikuta umefanya kitu tofauti na kinavyotakiwa kufanyika. Kwa ukifanya kitu tofauti, na maana unakuwa umejihatarisha akaunti yako maybe kupoteza pesa. Kikubwa ni kupoteza pesa, wala hakuna kitu kingine. Unajikuta bado umefanya mistake, umefanya kitu ambacho hakitakiwi kiwe. Huko kwenye crypto kuna mistake tu ukiifanya, unajikuta umepoteza pesa. Kwa kama huna elimu unakuta unakuwa haujui. Kwa elimu ndio kitu namba moja. Kwa trading hii ya shule unakuta mtu anakuwa ananunua hizi sarafu mpya zinazoanza, zikipanda thamani yake. Sasa kwa sababu zenyewe ni mpya ndo zinaanzishwa, huwa zina tabia ya kupanda thamani yake kwa spidi sana. Hii sasa ndo unasikiaga, ndio maana tunaiongelea sana shitcoin kwa sababu hii ndo fursa ambayo tutaijifunza in deep, na ndo fursa ambayo mimi ninaifanya, na ndo fursa ambayo nimefundisha watu wengi kuweza kutengeneza pesa, na ndo fursa ambayo mimi pia imenifanya nitengeneze pesa nyingi, kwa sababu yenyewe inakupa pesa ndani ya muda mfupi. Inawezekana kwa mara ya kwanza ulipokuwa unasikiza maybe video ulisikia kwamba kutengeneza milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Sasa sikia nikwambie, kwenye trading hii ya shitcoin, hiyo milioni 10 ambayo ulisikia kwa mwezi mmoja, una uwezo wa kuitengeneza ndani ya lisali moja tu. Yaani hiyo milioni 10 uliyoisikia una uwezo wa kuitengeneza ndani ya lisali moja. Sasa unaweza kuuliza sasa, milioni 10 mtu ataitengenezaje? Milioni 10. Sasa nikwambie, sio milioni 10 tu, una uwezo wa kutengeneza hata milioni 20 ndani ya lisali moja. Shitcoin jinsi ilivyo na jinsi ambavyo inatoa pesa nyingi hivi, yenyewe ipo hivi. Sarafu mpya zinapokuwa zinatengenezwa hizi huwa zinakuwa na tabia ya kupanda thamani kwa spidi kubwa. Na zinapanda thamani kwa spidi kubwa kwa sababu gani? Watu wanakuwa hizi zikianzishwa pale, watu wengi wanakuwa wanazinunua kwa lengo watengeneze faida. Na kumbuka hii cryptocurrency ni teknolojia ambayo iko duniani kote. Yaani wewe tu ndio ulikuwa huijui maybe, lakini iko duniani kote. Na sasa hizi nchi tu za huko Afrika ndo bado hii elimu haijafika. Lakini wazungu ni vitu ambavyo ukipita mtandaoni unakuta kuna ATM ya Bitcoin, kuna ATM sijui ukatoe kwa Ethereum ukalipe sijui kwa nini, ukalipe kwa hizi crypto. Yaani vitu viko mitaani tu huku tu sisi wa Tanzania watu ambao tuko nyuma tu kila siku. Kwa hiyo nchi za wengine ni vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa. Kwa hivi vitu vinajulikana duniani kote. Kwa hiyo hizi crypto nataka zikianzishwa, watu wengi wanakuwa wanazinunua, watu wengi wananunua, watu wengi wananunua. Kwa hiyo thamani yake unakuta inapanda kwa nini? Kwa spidi kubwa. Kwa hiyo unakuta ikiwa inaanzishwa, inakuwa inaanzishwa ikiwa ina thamani ndogo. Kwa wale watu ambao wanakuwa wamenunua pale mwanzoni, unaona, wale wanakuwa wapo katika asilimia kubwa ya kutengeneza pesa. Ndio maana sarafu ile ikianzishwa pale ukanunua bei hata tuseme tu kwa mtaji tu mdogo, labda kwa dola 10, ile sarafu za hiyo shitcoin ina uwezo wa kuanza kupanda thamani yake taratibu taratibu, tukishangaa dola 10 yako imekuwa dola 20, imekuwa dola 40. Na sio kitu chochote unasubiri si muda mrefu, unakuwa unaona kabisa inapanda, unaiona yaani dola 30, dola 50, dola 100, dola 1000, sio dola 2000, mpaka unashangaa hii mbona imepanda hivi kwa spidi? Kwa sababu sarafu inapokuwa inaanzishwa inakuwa ina nguvu kubwa sana ya kupanda, kwa sababu watu wengi pale wanakuwa wananunua, na kadri wanavyokuwa wanazidi kununua ndivyo wanavyokuwa wanazidi kuipandisha thamani. Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana kutengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. Na kitu kingine ambacho kinaifanya ipande thamani ni hizi shitcoin zinavyokuwa zinatengenezwa zenyewe zinakuwa zinaangalia trending ya vitu duniani. Kwa mfano, kipindi tupo kwenye kombe la dunia ni kipindi ambacho tutengeneza pesa sana. Kwenye kombe la dunia kulikuwa kuna trending nyingi, utasikia sijui mara Ronaldo kafanya nini, Messi kafanya nini. Sasa kwenye shitcoin ilivyo ni kwamba kila trending unaoisikia duniani ni fursa kwa watu wanafanya trading ya shitcoin. Kwa sababu trading, kila trending unaoisikia, trending ambayo unaisikia duniani, sijui leo hii, sijui nani kafanya nini, watu wakubwa sana duniani, vitu ambavyo vina trend sana, sijui kitu gani kimetokea, sijui kwa mfano Elon Musk kama mnamfahamu. Elon Musk ni mtu ambaye anafanya cryptocurrency kama ulikuwa ufahamu. Hupo alikuwa ni tajiri namba 1 duniani na nasikia sasa hivi ameshushwa, sio tajiri namba 1 duniani. Lakini Elon Musk ana sarafu yake kwenye cryptocurrency ambayo inaitwa Dogecoin. Sasa can you imagine mtu ana tajiri namba 1 anafanya cryptocurrency. So Elon Musk ni mtu ambaye pia anafanya cryptocurrency, na Elon Musk ana sarafu yake moja ambayo inaitwa Dogecoin. So Dogecoin ni sarafu yake Elon Musk. So Elon Musk pia yeye pia ni mtu ambaye anafanya investment kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye crypto. Sasa bwana, tunaporudi sasa kwenye shughuli, kwanza nielezee shitcoin ili tumalize hapa, tuende kwenye maswali maana muda tunazidi kukimbia. Ni sarafu ambazo zinakuta zinapanda thamani ndani ya muda mfupi. Sasa zinakuwa zinafuata trending ya vitu mbalimbali. Na inafuata trending ya vitu mbalimbali kivipi? Yaani unakuta kwa mfano Elon leo labda ameposti kitu fulani kwenye account yake ya Twitter. Utaona watu labda ameposti sijui picha ya paka. Zinaanza kutengenezwa shitcoin zinaitwa cat, sijui cat nini, cat nini. Kwa mfano kipindi cha nyuma Elon Musk kipindi anataka kuinunua application ya Twitter.
Zilikuwa zinatengenezwa shitcoin zinaitwa Elon Musk buy Twitter. Kuna shitcoin moja inaitwa Elon Musk buy Twitter, ni shitcoin ambayo ilitoa pesa nyingi sana. Yaani unakuta kitu tu sijui kipindi cha kombe la dunia, sijui Messi amefanya nini, inatengenezwa shitcoin inaitwa Messi. Sasa kwa kuwa zinakuwa zinatengenezwa kwa trending ya vitu, wale mashabiki wa sijui wa Elon, mashabiki wa Messi, mashabiki wa nini, wanakuwa wana vibe sana na zile token. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaanza kuwa wanazinunua, kwa hiyo unakuta zinakuwa zinapanda. Utasikia imeenda x 100, x 30, x 1000. Tukisema x 30, x 1000 ni sawa sawa wewe leo hii ukiwa na mtaji wa dola 10 uende mara 1000. Nikisema x 10 namaanisha mtaji wako unaenda mara 10. Nikisema x 30 namaanisha mtaji wako unaenda mara 30. Unaona? Na ni vitu ambavyo vinaweza kutokea ndani ya lisali moja ndani. Yaani vitu vinakuwa vimetoka kwa sababu watu huku, yani watu wana, ikitokea kuna trending kama hiyo, watu wengi unakuta wanakuwa wanawekeza katika zile sarafu, kwa hiyo inazipandisha thamani. Wapo tunaongea, lakini nitakuwa navionyesha vitu kwa vitendo katika madarasa yanayofuata, utakuwa unaona. So vinakuwa vinapandisha thamani yake, zinakuwa kwa spidi sana. Kwa hiyo inakuwa inaangalia trending ya vitu. Kwa hiyo inaitwa shitcoin kwa sababu haiangalii kwamba, yani haina, tunasema kwenye crypto kuna sarafu ambazo tunaziita sarafu ambazo zina user case. User case inamaanisha zina vitu fulani katika jamii. Unakuta ni sarafu ya cryptocurrency, lakini mtaani inahudumia watoto yatima, lakini mtaani ina kampuni sio ya kuzalisha mabia manini huko, lakini mtaani sijui ni kitu ambacho yani ina mradi fulani ambao uko pembeni, yani imetengenezwa kwa ajili ya kuendesha mradi fulani. Lakini hizi shitcoin zenyewe hazitengenezwa kwa ajili ya kuanzisha mradi fulani, zenyewe zinatengenezwa tu kwa ajili ya watu watengeneze pesa basi. Kwa wale wajanja ambao wanajua trading hii inavyofanyika, ndio pekee ambao wanaotengenezaga pesa, ila ambao hawajui ndio ambao wenyewe kazi yao ni kupoteza pesa kila siku. Ndio maana unatakiwa kujifunza kuelewa kumbe, yani utajiuliza kwa nini pesa nyingi inatengenezwa, kwa sababu wachache ndio waga wana elimu ya trading hii, na ndio maana waga wanatengenezaga sana pesa. Lakini wale wanaofanya bila kuwa na elimu ndio ambao wanapotezaga pesa kila siku, na zile pesa wanazozipoteza kila siku ndio wanazitengenezaga wale watu wenye elimu. Sio concept umeielewa? Hiyo concept inamaanisha kwamba usije ukaanza kufanya trading ya shitcoin kama haujaisoma vizuri na ukaielewa. Na ukisoma vizuri ukaielewa, ndo rasmi utakuwa umestart kuanza kutengeneza pesa. Kwa hiyo ni trading ambayo ndio maana ikaitwa shitcoin, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanapoteza pesa kwa sababu hawaelewi, yani hawaelewi muda sahihi, token zipi ni salama kununua, token zipi sio salama, token ipi nikiweka pesa yangu napata faida, token ipi sasa hivi imeshapanda thamani yake, sitaki kuinunua, nataka niachane nayo nitafute nyingine. Yani hizi ni elimu ambazo watu hawana, wapi nitazipata na nini, umeona? Kwa watu hizi elimu hawana. Kwa wale wachache wenye hii elimu unakuta kwa asilimia kubwa wanakuwa wanatengeneza pesa nyingi sana, umeona? Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inahitaji elimu. Kwa hiyo maana watu waliziita shitcoin kwa sababu inaweza ikakupa pesa nyingi ndani ya muda mfupi, lakini ukajikuta umepoteza pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ndio maana inahitaji uwe na knowledge ili uweze kuepukana na ni kitu ambacho kinaitwa hasara hizi za kuzipata bila kuwa na nini, na maarifa, umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinaenda. So hiyo ndio tumezungumzia leo hivi vifusa tumezungumzia tu juu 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 juu. Lengo langu tu nimetaka upate concept. Madarasa yanayofuata tutaenda kuangalia in deep fursa hii ipoje na mtu anawezaje akaanza kufanya na vitu kama hivyo. Hope leo tuishie tu kwenye intro, hope nimegusia kila kitu umeweza kuielewa kwamba kumbe shitcoin inatradiwa hivi, kumbe ni kununua sarafu ikiwa chini ikipanda thamani unapata faida, kumbe nitakuwa hope leo nimedokeza dokeza zile intro, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba umepata concept kamili ya kuelewa ni nini. Okay, sorry kidogo. Okay, na hisi hapo umeweza kupata concept ya kuelewa kwamba shitcoin ni nini. Sasa nitarudia mwanzo tulipoanzia kwa sababu nataka tumalize ili niweze kukaribisha maswali. Kwa hiyo nitarudia mwanzo kabisa wa intro, kitu gani ambacho tumeanza mpaka hapa tulipoweza kufikia. Kwa wale ambao mlichelewa kujoin, karibuni sana. Huko tulikuwa tuna introduction ya darasa letu. Yeah, tulianza rasmi kabisa tukizungumzia historia ya fedha, tulizungumzia barter trade, then tukaja tukazungumzia gold money ambayo ni sarafu ya dhahabu, tukaja hapo tukazungumzia paper money ambayo ni pesa ambayo inatumika hadi hivi leo. Baada ya kuangalia historia yake ilivyoanzishwa mnamo karne ya 7 katika nchi ya China, ikaja kuwa teknolojia kubwa. Tukaja tukaangalia madhaifu yaliyokuwepo, ikapelekea ile crash iliyotokea katika nchi ya Marekani, watu kukopeshwa, mwisho wa siku wakaja wakanyang'anywa vitu vyao na nini, watu wengine wakajiua. Ya Satoshi akaona kwamba hii kitu sio kizuri, anaweza kaanzisha teknolojia mpya, ndio ikaanzishwa rasmi cryptocurrency mwaka 2009, ikaanza kufanya kazi na ikawa ni teknolojia ambayo watu wengi waliipenda, ikaendelea kupanda thamani siku baada ya siku, na zile sifa zote ambazo walizipa zikaendelea kuwa zinafanya kazi. Mwaka 2012 ikatengenezwa sarafu ya Ethereum, then baada ya hapo zikatengenezwa sarafu zingine nyingi. Tumetoka hapo tukaangalia sifa zake kwamba ni sarafu ambayo ni salama, mtu anaweza akatuma na kupokea pesa, lakini tumeona teknolojia ambayo unaweza kufanya tu ndani ya simu yako kwa kuwa na application ambayo unaweza ukazipata tu Play Store au App Store. Tutazungumzia madarasa yanayofuata unaweza ukazipataje. Kwa hiyo tukaona hapo kwamba baada ya kuwa wametengeneza hivyo, wakaona kwamba ni sehemu ambazo zitakupa faida, wakaona kwamba ndani yake pia tunaweza tukaanzisha fursa, yani mtu akaweza kujitengenezea pesa. Ndio tukaziangalia baadhi ya fursa. Tumeangalia spot trade ambayo ndio hiyo nimesema kwamba mtu kununua sarafu iko na thamani ndogo, ikaja baadaye ikapanda faida, ikapanda ukapata faida. Tumezungumzia future trading ambapo nimezungumzia pia nikatofautisha cryptocurrency na forex ili mtu aweze kuelewa hii, maana hii future trade huwa inafanana sana na trading yani ya forex. Lakini tumetoka hapo nikazungumzia staking na aina ya trading ya namna gani. Then nimetoka hapo kuzungumzia staking, nimekuja nikazungumzia NFT, aina ya trading ya NFT. Kuna mambo mengi sijazungumzia, kwa mfano fursa kama ya airdrop, fursa kama ya mining. Tumezoea huko mitaani kuna watu wanafanyaga wanachimba madini migodini. So kwenye crypto sio kiamini kwamba huko pia unaweza uka mine, yani unaweza ukachimba crypto kwa njia tu ya kimtandao, ukaingia ukachimba na ukapata crypto zako. Yaani ukachimba kama kuna watu wana mine, umeona? Huko pia unaweza ukamine zako crypto na ukapata. Kwa hiyo kuna mambo, yani crypto ina fursa nyingi sana ambazo wameyabadilisha maisha tunayoona haya tunayoishi ya kawaida, yamehamishwa katika njia ya kimtandao na mtu anakuwa anafanya na anatengeneza pesa. So fursa ni nyingi. Tumetoka hapo tukaizungumzia pia fursa ya shitcoin ipoje, mtu anawezaje akatengeneza pesa, na kumbe tukaona kumbe yes, mtu anaweza akatengeneza kiasi kubwa tena cha pesa tena ndani ya muda mfupi. Na kwa nini tumeizungumzia shitcoin? Kwa sababu shitcoin ni aina yani ndo naweza nikasema ndo teknolojia, yani ndo fursa pekee katika crypto ambayo inaweza kukufanya utengeneze pesa nyingi. Hakuna fursa nyingine yoyote kama hii fursa ya shitcoin ambayo inaweza ikukupa pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Na tunajua kila mtu huwa anatamani kutengeneza pesa nyingi ndani ya muda mfupi. So hii shitcoin ndo fursa ambayo inaweza ikakupa pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Tumezungumzia vitu hivyo vichache, nadhani ni vingi au ni vichache niseme, lakini kesho tutaenda kuendelea, tutaangalia kesho kwamba sasa tunaweza tukaanza sasa hizi application ni zipi, jinsi gani nitaanza, jinsi gani nitawekaje pesa kwenye wallet. Kwa hivyo vitu vyote, maswala yote tutaenda kuyazungumzia kwenye darasa la kesho. Kwa nitakapoenda kuruhusu maswali, usiulize hayo maswali ambayo nimeyasema hapo yanayohusisha kwamba wapi nitapata application, wapi nitaanzaje, sijui nitafanya nini. Yote hayo nitayajibu katika darasa la kesho. Kama swali lako tu linahusu hii introduction yetu ya leo, ndo nitaruhusu peke yake uliulize. Kwa hiyo tutakuwa tuna dakika kama 10 tu kwa ajili ya maswali, then baada ya maswali tutafunga darasa letu la leo. Karibuni sana, hope tuko pamoja, hupo watu tumepata concept kamili. Kwa sasa kama una swali, nadhani hapo kama upo hapo live unaona hapo chini kuna kama kimic fulani, ukibonyeza kuna kama kimtu kinakuwa kinacheza cheza hivi. Sasa kama una swali unabonyeza hapo, it means unakuwa umenyoosha mkono. Kwa hiyo ukiwa umenyoosha mkono, mimi nakuona kama umenyosha mkono. Watu wanaona wanazidi kubonyeza. Kwa hiyo usibonyeze kama hauna swali. Yaani kama huna swali usione kama vile ni kamchezo huko unacheza hapo. No, kama huna swali usibonyeze. Kama una swali bonyeza, nitakuona umenyoosha mkono. Kwa hiyo mimi nitakuruhusu uwashe mic yako ili uweze kuuliza swali. Na hakikisha ukiruhusiwa, kwa sababu watu ni wengi, ukiruhusiwa kuuliza swali, nikisha kuruhusu mic yako, bonyeza hapo kitoke cho kimstari, yani iwe off iwe on mic yako kuuliza, then uulize swali lako direct. Sasa kusikia hello nasikika, sijui nataka niulize, sijui mwalimu unanisikia? Ukiruhusiwa kunyoosha, nenda direct kwenye swali unataka kuuliza ili tuepushe kupoteza muda. Kwa hiyo sasa naona kuna kwa mfano kuna huyu anaitwa sijui namba nini, namruhusu hapa awashe mic uulize. Yani kama una swali uulize, kama una swali tunaruhusu mtu mwingine. Twende chap chap kwa sababu tupo nje ya muda. Kama una swali karibu, usikuwa be free kuuliza swali katika engo yoyote ambayo unahisi hujaielewa. Uliza swali kwa sababu sidhani kama utakuwa na nafasi nyingine ya kuuliza swali. Watu wengi walikuwa na maswali wanasumbua sana, wanatuma maswali wapi? Sasa huu ndio muda wa kuuliza maswali yako hapa hapa live, wala hakuna muda wa kuuliza sehemu nyingine. Hapa hapa tukujibu live maswali yako yatakuwa ni msaada pia hata kwa watu wengine, kwa sababu kuna mtu mwingine anaogopa hata kuuliza. Wewe utakapouliza utakuwa pia umemsaidia. Kwa hiyo kama una maswali karibu.
Hiyo gold coin yenyewe inahusiana na nini? Hiyo yenyewe gold coin hiyo, katika uchimbaji wa hiyo gold tunaichimbaje?
Okay, aliyeuliza kuhusiana na swali la Gole Oba ameuliza swali la mining. Please, huyu nani angezima mic? Ah, okay. Ule swali la mining ndio umeuliza fursa ya mining ya jinsi ya kumine. Kwa Hope hizo tutazungumza katika madarasa yanayofuata. Labda kama una swali lingine ambalo linahusisha hicho kuzungumzia leo. Hope hizo ni yaani fursa zote ambazo nimezungumzia tumezungumzia juu juu. Kwa hiyo in deep tutaanza kuzungumzia katika madarasa yanayofuata. Kama una swali lingine,
Sawa.
okay. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Kama una swali unanyosha mkono au unawasha mic hapo unauliza. Tuende fast fast. Watu wengi tumewaruhusu hapa juu lakini naona hawaulizi chochote.
Naam, mimi nilikuwa na swali moja hapo.
Yes.
Ulikuwa umesema unataka kuzungumzia issue ya scam katika hii system nzima, hii biashara nzima, maana ni concept ambayo umeigusia pia hapo, kadai utaizungumzia. Kwa hiyo niliomba uigusie kidogo, umeona?
Okay, nimekuelewa. Nitakapokuwa nafunga hapo hivi nitazungumzia. Hicho ni kitu cha muhimu sana. So watu wengi wanatapeliwa. Kwa kuzungumzia hapo mwishoni. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Karibu mtu mwingine mwenye swali.
Samahani,
Yes.
nilitaka kuuliza kwamba kuhusu mtaji inakuwaje kuhusu mtaji au ni kiwango chochote kile kinaruhusiwa?
Nadhani kama unauliza swali la kiwango nimeshalijibu kwamba hakunaga limit kwenye crypto. Wewe mwenyewe unaweza kuamua uanze sijui na $1, sijui na $10. Yaani ni wewe tu na mtaji wote unaweza ukaamua kuanza nao. Ukishapata elimu, ina maana elimu ndio kitu namba moja. Mtaji woga ni wowote tu. Hakunaga limit ya mtaji wa kuanza nao.
Samahani pia mwalimu, kwa siku kama ya kesho nilikuwa naomba kama leo tumetumia zaidi ya masaa 2 tumeongelea mambo mengi, lakini kwa kesho tulikuwa straight zaidi kwenye Bitcoin kuliko jambo jingine lolote. Haya.
Okay, nimekuelewa. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Naona Kani amenyosha mkono.
Habari.
Nzuri nzuri, karibu.
Nashukuru kwanza mwalimu. Samahani, umeeleza kuhusu Shitcoin. Hiyo nilikuwa napenda nijue hiyo Shitcoin jinsi gani tunaweza tukaiuza. Maana umesema Shitcoin ni hela ambazo zinakuwa ni mpya mpya zinazozalishwa kila siku, kwamba zikiwa thamani ndogo si tunazinunua, si ndivyo? Lakini je, uuzaji wake je, unakuwa ni tofauti na kama ule wa kwenye forex ambao labda watu wamezoea kwamba wanaangalia thamani ikiongezeka sijui ndo wanauza kama hivyo.
Ndio.
Nilikuwa napenda uelezee hapo kidogo.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa jinsi ambavyo mtu anakuwa ananunua pale pale ndivyo anavyo yani kuna tutaelekezana huko mbele. Jinsi ya yani unavyonunua sarafu ukishapata faida una uwezo wa kuuza muda wowote. Yaani ukishapata faida tu pale una uwezo wa na tunavyouza ina maana tunazibadilisha kuitoa ile sarafu ya shitcoin kurudisha katika sarafu ambayo wakala wanazinunua. Umeona? Kwa hiyo una uwezo wa kuuza na kununua muda wowote. Unapata faida tu unaiuza.
Lakini
Yes.
thamani tena ina maana kuiuza kwake ni kuichange kutoka kwenye ile hela ambayo ulikuwa umeinunua kuja kwenye hela ya kawaida.
Yeah.
Ina maana kama tuna iconvert hivi, ndivyo?
Yeah. Yeah, kama una convert.
Nashukuru kwa hilo.
Okay, sawa. Karibu kan karibu ulize swali.
Hapa na swali kwamba unapozungumzia kwenye upande wa shitcoin, tunapokuwa unanunua, kuna kununua na kuuza, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa unapo tunanunua wakati kipindi kina.
Naona wewe kapotea tena.
Mwalimu, samahani kidogo na swali labda inawezekana likawa kidogo lipo nje ya topic. Mimi kwa mfano mimi na hold Shiba Inu ni kama nadhani ni kama 2770, lakini nazihold tu, lakini sijui hata jinsi ya kuuza, yaani kama hivyo.
Yes.
Yaani kiufupi nilikuwa nataka kama vile ni maelekezo.
Okay, nimekuelewa. Tutajifunza kila kitu, jinsi ya kununua na kuuza. Kwa hapo hapo ndipo utakuwa umepatia bonus ya kuelewa jinsi gani ya unavyoziuza. Kama unahitaji kuuza, utajua jinsi gani unaweza ukaziuza. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Tamani aulize swali mtu ambaye hajauliza kabisa. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Kama mic yako ipo on tu bonyeza hapo ili uweze kuuliza.
Naomba kuuliza swali kuhusu jinsi ya kufanya analysis katika hizi shitcoin na coin zingine zote. Tunafanyaje analysis? Je, the same ni kama kwenye forex market au kuna utofauti?
Okay, nimekuelewa. Huko ni tofauti kabisa. Huko hakuna hayo mambo ambayo mmezoea, sijui ya kuchora, sijui nini, sijui nini, kusoma sijui nini. Huko ni rahisi zaidi, utajifunza tu mbele. Yaani tunatumia skills ya kukagua kwa kuangalia tu tabia fulani fulani. Baada ya kuziangalia hizo tabia, unakuwa umejidhibitishia kwamba hii sarafu ni salama au sio salama, au kunazo site zinazotumika kwa ajili ya kuzidhibitisha hizi sarafu. Yaani unaipitisha tu pale, unakuwa umejua hii ni salama au sio salama. Kwa hiyo hakuna yale mambo ya kuchora, sijui kufanya nini, sijui kuangalia hii sijui ita muda fulani, yaani hivyo yale mambo huko ni tofauti kabisa. Kwa hiyo jibu tu hapo ni tofauti kabisa. Utakavyo gain experience ya huko na kule ni tofauti kabisa.
Okay, sawa boss, nimekupata.
Okay, karibu mtu mwingine mwenye swali.
Kiongozi,
Amina.
Yes.
naomba kuuliza kwa umeongelea upande wa faida pekee, naomba kuuliza kwa hasara au changamoto za hii biashara.
Okay, swali zuri. Jinsi nataka nizungumzie hicho kitu, muda kidogo nakimbia. Okay, ipo hivi, nazungumzia upande wa faida na upande wa hasara jinsi ulivyo. Natolea tu mfano katika biashara ya kawaida. Unajua hizi cryptocurrency au hii trading ni kama biashara tu za kawaida ambazo tunazifanya huku mitaani, watu kitu wasichokijua. Biashara za kawaida, nitatolea mfano mfanyabiashara ambaye anauza nafaka au nini, tutolee mfano mtu anauza hata mchele. Mtu ambaye anauza mchele, kitu ambacho anakifanya labda anaenda Mbeya, ananunua magunia ya labda ananunua gunia moja la mchele, tutumie mfano labda lenye kilo 100, alafu kila kilo moja ameinunua kwa, naomba uzime mic ili nielezee vizuri hapa. Okay. Kwa hizi crypto zilivyo ni kama tu wafanyabiashara wa kawaida. Mfanyabiashara ambaye ametoka hapa, huu mfano naomba usikilize kwa makini uelewe, na kila mtu ausikilize kwa makini uelewe. Ni sawa sana hizi crypto, sana mfanyabiashara ambaye ametoka hapa akaenda Mbeya akanunua mchele kilo 100, ambao kila kilo moja kwa mfano tu labda amenunua kwa bei ndogo, amevizia ule kipindi ambacho mchele uko mwingi, bei zimeshuka, kwa akanunua kilo moja labda akanunua kwa 1000. Umeona, kilo moja mchele akanunua kwa 1000, hapo akanunua kilo 100. Akasemaje, hii kilo 100 mimi siendi kuiuza, naenda kuitunza ndani, ambacho kwenye kitu hicho kitu kitendo tunaita kuhold, kutunza kitu ndani. Kwa akaenda kukitunza ndani zile kilo 100 zake, akasemaje, mimi nitazitunza mpaka pale ambapo mchele utaanza kupungua na uwe unahitajika kwa wingi, yani uwe unahitajika sana, alafu uwe ni mchache. Kwa ukioga hii kitokea hicho kitu unaanza mchele kupanda bei mara 2000 mpaka kilo moja 3000, sijui 5000, elfu ngapi, ndio mpaka sijui 4000, sijui 3000, umeona? Kwa hiyo baada ya kuwa ametunza ndani, na maana kipindi kile anakuwa sasa ameshikilia, ana target kwamba itakavyo mchele utakavyoanza kuwa unahitajika sana, afu ukawa ni adimu, mimi nimetunza pale, ndipo kipindi ambapo nitauza. Kwa nini? Kwa faida. So nimenunua kilo moja 1000, mimi nitasubiri mpaka kipindi ambacho kilo moja itakuwa ni 3000, alafu pale ndo nitautoa ndani niende nikauze. Kwa hivyo ndio sawa na mtu ambaye amenunua crypto akaziweka akazishika katika wallet yake, umeona, akasema mimi nasubiri mpaka thamani yake ipande, ikishapanda ndo nitakuja niziuze. Umeona? Sasa hapo ndipo atakapotengeneza faida. Hasara anatengenezaje? Hasara, huyu mfanyabiashara ambaye alinunua mchele akaenda kuweka ndani, hasara anaitengeneza hivi. Target yake ilikuwa amenunua mchele kilo moja 1000, aje baadaye auze labda 3000. Alafu baada ya kununua akategemea kwamba utakuwa siku za karibuni hapa mchele utaanza kuwa dili, yani utaanza kuuzwa 2000, 3000. Alafu baadaye iwe hivyo. Wafanyabiashara wengi wakulima wengi wakalima sana, mvua zikanyesha vizuri, mpunga ukastawi, mchele sasa ukawa ni mwingi, ikafikia mpaka kilo moja unaipata kwa 400, kilo moja unaipata kwa 500. Ina maana kipindi kama kile mfanyabiashara huyu anakuwa yupo kwenye hasara. Ina maana akisema atoe ule mchele wake ndani aende akauze, Anakuwa amepata hasara. Kama atautoa ndani aenda akauze kwa kipimo ambacho unauzwa 500, ina maana atakuwa amepata hapo hasara ya nusu ya eneo yule mtaji wake ambao alikuwa amenunulia ule mchele. Lakini kama mchele utaendelea kushuka mpaka labda kilo moja iuzwe 100, atakuwa anaendelea kupata hasara, lakini mchele utakuwa upo ndani, ila yupo katika nini? Katika hasara. Sasa hivyo ndivyo hasara tunavyotengeneza hata kwenye crypto. Unaweza ukazinunua hizi crypto kwa lengo zuri kabisa kwamba zipande faida, zipande juu ili upate faida, lakini baada ya kupata faida thamani yake ikashuka. Yaani ukategemea kama ninasubiri labda zikipanda thamani. Unaponunua crypto unapewa vitu ambavyo vinaitwa token, ambazo token ndio sawa sana mfanya biashara ambavyo alivyoenda kununua akapewa mchele. Kwa hiyo unaponunua hizi crypto pia unapewa vitu ambavyo vinaitwa token. Hizi token ndio zinashikilia thamani ya pesa yako. Kwa hiyo ina maana vikipanda thamani na wewe yako pale inaanza kuongezeka. Zikishuka thamani wewe yako inaanza kuwa inashuka thamani. Kwa hiyo ndio kama tu mfanya biashara ambaye alinunua mchele, kwa hiyo thamani yake inakuwa inapanda kama target zake zikienda kama vile ambavyo yeye alifanyaje alivyotaka. Lakini zikawa tofauti ikaanza kushuka, ina maana anakuwa kwenye hasara. Kwa hiyo kuna kitu hivyo hivyo, ukinunua hizi sarafu kwa lengo la tegemea zipande faida, lakini thamani yake ikashuka. So kumbuka, sio biashara yoyote, hakuna biashara ambayo ina faida tu. Biashara yenye faida ni kubwa na pia ina hasara. Hivyo hivyo na pia ina hasara kubwa pia. Kwa hiyo unaweza ukazinunua hizi crypto kwa lengo zipande, lakini pia zikashuka, ukawa umefanyaje? Umepata hasara. Sasa uzuri wa hizi kitu ni kama mfanyabiashara. Mfanyabiashara huyu anaweza kaepuka hasara. Anawezaje akaepuka hii hasara? Ataepuka hasara kama atakuwa mvumilivu. Mvumilivu kivipi? Ni pale ambapo atasemaje, mchele si umeshuka mpaka sasa hivi kilo moja inauzwa 500. Mimi siuzi. Naendelea kuutunza hivi hivi ndani mpaka najua tu itafika kipindi thamani itapanda upya. Itafika tena kipindi ambapo utauzwa. Kwa hiyo atakapokuwa mvumilivu asubiri, itaanza kupanda, itafika 800, itafika tena 1000 ile hela aliyoinunulia, laki kutoka pale imerudi, itaenda itapanda, itaanza kuuza labda 2000, 3000, 4000. Kwa hiyo pale utakuta ametoka tena kwenye loss, ametoka kwenye faida. Kwa hiyo kitu pia iko hivyo hivyo, unapozinunua hizi crypto kuna muda thamani yake inaweza ikashuka zaidi, ukawa uko kabisa kwenye hasara ile pesa yako. Lakini kuna muda pia inaweza tena ikapanda. Inaweza ikashuka mpaka kwa mfano umeweka dola 10, inaweza ikashuka mpaka ikafika ikabaki dola 1. Lakini inaweza kaanza tena kupanda upya, ikarudi tena ikafika mpaka kwenye 10 yako, ikarudi tena juu zaidi, ukajua tena umetoka kwenye hasara umerudi kwenye faida. Ambapo watu ambao wanafanya trading zingine, kwa mfano kama labda trading ya forex, upo hii watu wengi wanaifahamu, tuna mfano trading ya forex, yeye ikishaenda tofauti tu, yani ni kama betting. Akiweka sijui dola 10 akasema kwamba sasa hivi inapanda, afu ikashuka, hela yote amechoma imeondoka. Kama mtu aliyebet kwamba amebetia timu hii ikienda tofauti hela imeondoka. Sasa huku ni tofauti, huku unanunua kitu ambacho thamani kumbe inaweza ikashuka, lakini ikishuka inaweza tena ikapanda upya na hela yako ikarudi. Lakini pia kuna uwezekano ikashuka na isipande tena. Kwa hasara inatengenezwa kwa namna hiyo, kwamba yule mfanyabiashara ambao anaweza kanunua mchele akategemea huu utakuja kupanda, lakini usipande, ukapanda labda ukaishia 500, ukaishia 600. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo hasara inavyotengenezwa. Kwa sababu hasara yani hasara unaidhibitisha wewe kwa kuamua kwenda kuuza zile sarafu zako kipindi zipo katika hasara. Lakini ukiamua kuzishikilia usubirie zipande juu, kwa sababu zina uwezekano wa kupanda tena juu, ukisubiria zipande juu, ina maana unakuwa umesubiria na hela yako pia tena inaweza ikarudi. So huo ndio uzuri wa hii trading sana sana ya shitcoin, kwa sababu pesa yako inaweza ikashuka, lakini pia inaweza ikapanda. Hiyo hiyo ambayo imeshuka inaweza tena ikapanda tena, unajua tena umerudi kwenye faida. Umeona? Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hasara unaweza kutengeneza kwa kushuka tena ikapanda, lakini hasara nyingine unaweza ukaitengeneza kwa kununua sarafu ambazo ni za kitapeli. Kuna sarafu ambazo ukizinunua zenyewe ukaweka hela yako pale, huwezi ukaitoa kabisa. Unajua tayari ndio umeshapoteza. Umeona? Kwa hapo ndipo panapohusisha elimu kwamba usije ukafanya trading hii bila kuhakikisha una elimu nzuri. Kwa sababu unapopata elimu unakuwa unajua kuzibainisha kwamba sarafu nzuri ni ipi na sarafu ambayo sio nzuri ni ipi. Utakuwa unajua kwamba hii inafaa niweke pesa, hii sifai niweke pesa. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wanapoteza pesa, na hapa ndipo watu wengi ambapo wanafanyaje? Wanapotapeliwa sana mtandaoni kwa kununua kuna vitu vinaitwa scam token. Umeona? Hizi sasa ukiwa na knowledge unakuwa unajua kuweza kuzibaini. Yaani mimi kwa mfano ukiniambia hizi hapo sarafu, kaniambia hebu niambie, inatoka kuonyesha ndani ya sekunde moja na kwambia sarafu ni ya kitapeli, hiyo sio ya kitapeli. Unaona, yote ni kutokana na elimu. Sasa wewe unataka kujifunza, uhakikishe unawezana kuzibaini sarafu za kitapeli ili kujiepusha na lengo la kujifunza. Lengo la kujifunza ni kuweza kuepuka hasara na kustay katika faida kwa asilimia kubwa. Kwa hasara tuweze tukaziepuka kabisa, lakini unajikuta kwa asilimia kadhaa unakuwa umeepuka hasara na unakuwa kwenye asilimia kubwa za kunini na za kupata faida. Na hata kama ukipata hasara unakuwa unajua ni jinsi gani naweza nikafanya ili kuirudisha hii hasara ninayoipata kutokana na sarafu nyingine. So tutajifunza vitu vyote hivyo tukipata muda. Nimeelezea in deep hapo, so nilikuwa sijapata muda kuielezea hicho kitu. Kama kuna mtu mwingine mwenye swali karibu, ili nikazungumzia issue ya utapeli ili tufunge. Kwanza aliyeuliza swali amelizika, amepata majibu?
Sawa, ya nimekupata.
Okay, karibu mtu mwingine mwenye swali.
Naombi kidogo.
Yes.
Unapohitimisha tunaomba basi tu display hata video tukuone, wako naongea tu mwenyewe hapa sikufahamu ya.
Jamani, tunajifunza jamani, sura haitokusaidia kuingiza pesa au haitokusaidia kufanya nini. Kinachokusaidia ni elimu. So unachokifuata hapa kikubwa ni knowledge, kwa sababu tumejifunza hapa, tunachojifunza hapa kinahusisha kukufundisha wewe jinsi ya kujitengenezea pesa. Mimi pesa yako hutonipatia mimi, sijui eti nikuwekea au nikufanyie nini. No, mimi nakufundisha jinsi ya kufanya wewe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukichukua hapa ni elimu mimi ninayokupa peke yake basi, na hiyo peke yake ndio itakayokusaidia. Ingekuwa kwa mfano ukiona sura unaingiza 10,000, bwana ningekuonyesha, si unaingiza hela, lakini sura haikusaidii kuingiza hata 100. Kinachokusaidia ni hii elimu ambayo mimi nakupatia. Kama kuna mtu mwingine mwenye swali, karibu.
Swali.
Yes.
Hii biashara au hii hali ili uweze kufanikiwa unatakiwa uanze na mtaji wa kiasi gani mfano?
Hapo unatakiwa wewe mwenyewe kuangalia, kwa sababu kama ni no limit unatakiwa kuwa, ndio maana nimetolea mfano kitu kimoja nikasemaje, mtu mwenye dola 10 maybe anaweza katengeneza, nimetoa tu mfano, mtu anaweza kaanza labda kwa mfano akinunua token yake moja labda ikaenda kuvuna mara 10, umeona, labda kusema mara 10 au mara 5. Mtu mwenye dola 1 maana ikienda mara 5 anakuwa ametengeneza dola 5. Mtu mwenye dola 1 ikienda mara 10 ina maana kwamba ametengeneza dola 10. Lakini mtu mwenye dola 100 ikienda mara 10 anakuwa ametengeneza dola 1000. Kwa hiyo mtaji wako utakapokuwa mkubwa ndivyo jinsi ambavyo, kwa mfano kama token ukinunua ikapanda sana thamani, ndio utakuwa umetengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa hapo sasa ndipo wewe unatakiwa kukaa chini na halmashauri ya kichwa chako uangalie, mimi natakiwa nianze na kiasi gani na ninahitaji faida ya kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na mtaji mdogo ndivyo utapata faida hivyo hivyo inayoendana na mtaji wako. Ukiwa na mtaji mkubwa utapata faida hivyo kubwa inayoendana na nini? Na mtaji. Kwa hiyo unatakiwa kuamua, labda mimi nataka nianze na dola 100, mimi nataka nianze na dola 50, umeona? Lakini unataka kwa limit labda kwenye dola 50 kitu kama laki au laki na 20. At least hiyo sasa kama ukiwa na laki na 20 ikipanda labda mara 3, mara 4, mara 5, kwa jito umetengeneza laki 2, laki 3 ndani ya nusu saa, ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 10, ni pesa nzuri kabisa. Kama unakuwa umetengeneza mshahara wa mwalimu ambao anausubiri mwezi mzima ndani ya dakika. Kwa hiyo nadhani inakuwa ni vizuri zaidi. Nadhani hapo nakuwa nimejibu swali la mtaji, tunaanza swali mtaji. Kuna mtu mwingine mwenye swali?
Nauliza nauliza, kuna tofauti gani kati ya forex trading na hii shitcoin?
Yes. Hilo swali nimeshalijibu kipindi naelezea future trading. Tukizungumzia crypto na tunajumlisha hiyo future, yani tunazungumzia yote kwa ujumla. Kwa hiyo nilivyoitofautisha forex ndio pale pale nimeitofautisha na nini na crypto. Crypto tuna trade coin, forex tuna trade currency, pesa za nchi. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani havihusiani hata kidogo, hata kidogo. Sema tu kwa watu wanasikia wote wanafanya trading basi wanahisi vinafanana, lakini havifanani hata kidogo. Mtu ambaye ana trade dola, sijui pesa hizi ambazo mmezizoea, na mtu anaye trade Bitcoin nini, vitu viwili tofauti kabisa.
Nilikuwa nauliza hivi,
Darasa lipo recorded, kwa hiyo ambao wamechelewa kujoin watasikiliza recorded. Yes?
nilikuwa nauliza kwamba ile crash iliyotokea pale Marekani, yaani kuna kitu kitaja pale ndio kileta resolution ya hiyo crash ambayo ilitokea Marekani, watu walivyotapeliwa.
Yeah.
Sikia vizuri pale.
Unasema kuna kitu kilifanyaje?
Nasema kuna ile crash ambayo ilitokea pale Marekani kuhusiana na mambo ya kukopeshwa pesa.
Yes. Yeah.
Kuna kitu uliongea kwamba kilileta solution, si ni mfumo fulani hivi ambao ulisema kwamba pesa za mtu zikiingia zamani inakuwa inaonekana, ila inakuwa haiwezi kurudishwa.
Wewe utakuwa okay, nimeshakuelewa. Nishakuelewa. Wewe utakuwa labda ulichelewa kujoin au ulipata changamoto ya mtandao. Sasa darasa liko recorded, kwa hiyo utasikiliza recorded ya darasa. Nitatuma baadaye recorded ya darasa usikilize ili uweze kupata. Hatuwezi tukawa tunafanya kazi ya kurudi nyuma, hatutomaliza kwa sababu zile darasa limerekodiwa, kwa hiyo utasikiliza recorded. Kuna mtu mwingine mwenye swali ili nizungumzie issue utapeli tuweze kufunga?
Nauliza kuhusu nani Huyu Nakamoto ambaye alitengeneza Bitcoin. Ulisema kwamba alikuwa na dada yake ambaye alikuwa Marekani anafanya kazi kwenye hizo kampuni za kukopesha, si ndio?
Yeah, sio za kukopesha, kampuni ambayo yenyewe ilichukua mkopo.
Ndio.
Yes.
Kwa maana hiyo kwamba sasa wewe unasema unamaanisha kwamba Nakamoto kwamba ni Marekani? Maana mimi nimetafuta Nakamoto.
No, yani sio Marekani. Huyu jamaa unaambiwa hadi leo hakuna ambaye anamfahamu kabisa. Hajawahi kutaka kujionyesha na kwa sababu BN nimewahi kusema hicho kitu. Anaonekana anajificha kwa sababu siku akifahamika anaweza kafanya kitu kibaya kutokana na hizi.
Mm.
Kwa mfano kama serikali ya Marekani imeshaanza kama kui crash crypto kutokana na hizo, huku hiki nimekizungumzia. Umeona? Ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi Marekani kuna kitu kinaendelea kati ya Biden na Donald Trump. Donald Trump ni mtu ambaye anafanya haya mambo ya nani. Trump naye pia ni mfuasi wa cryptocurrency. Unaona, anazo NFT zake na anafanya cryptocurrency.
You know.
Kwa hiyo hawa ni watu wawili ambao wana kama kampeni ambayo wanapingana. Umeona? Kwa mfano sasa sisi tunaofanya crypto, Donald Trump ni kama sisi ni shabiki yetu sana kwa sababu pia ni anafanya crypto. Sasa yeye na nani Biden yeye hapendi hizi crypto. Kwa hiyo kama kitu fulani hapo kinaendelea hapo katikati. Yaani ipinga crypto na lengo la kupiga crypto ndo kama hivyo. Crypto inakuja kufix haya, yaani inakuja kama vile kuziua hizi system za kibenki na nini. Kwa hiyo kitu hicho ambacho kinakuja kuua benki kinakuja kina maana kinamaanisha kwamba watu sasa watakuwa wana uwezo wa kufanya haya mambo ya crypto, watakuwa hawana uwezo wa kulipalipa kodi. Yaani unajua hii crypto hata serikali haiwezi kaiingilia ikaanza kuilipisha kodi wala nini. Yaani ni mfumo ambao unajiongoza wenyewe yani. Sasa serikali huwa haiupendi yani kiuhalisia tu, japokuwa anaficha ficha, ila ni mfumo ambao haiupendi tu yani kikawaida. Kwa hiyo inakuwa inauletea crash crash. Maana juzi hapa kuna aliyekuwa kiongozi wa exchange ya Binance wazungumza, alikamatwa na amepewa tu kesi ya kusingiziwa, unaona, amefungwa miezi minne, miezi minne amefungwa jela miezi minne, amepewa tu kesi ya kusingiziwa kisa haya masuala ya kitu na amefungwa. Kwa hiyo yote wanatamani iueue hii mifumo isiwepo, lakini ni ukweli ni kwamba hawatoweza kukamilisha kuiua, umeona, kwa sababu ni teknolojia ambayo watu wanaipenda na hawa watu ambao wameshafanikiwa hawaipendi. Unaona kama ni teknolojia ambayo inaendelea kuwafanya maskini kuwa matajiri kila siku. Kwa hiyo kuna vitu vingi yani kuna story nyingi behind the screen ambazo watu wengi hawazifahamu.
Mm.
Yeah.
Sawa, nashukuru.
Okay, sasa nahisi tuishie hapo, maana maswali ni mengi, tuko pamoja wiki nzima kwa tutajifunza vitu vingi. Sasa nahisi nikazungumzia kitu cha mwisho hapa, alafu watu wengine watauliza maswali hata kwenye group. Nitafungua group tu, watu watakuwa wanauliza maswali mle, tutakuwa tunapata muda, nitapata muda wa kuwa nayajibu pia. Yeah, sasa turudi kwanza kwenye issue ya utapeli katika masuala, yani hapa nitazungumzia mtandaoni kwa ujumla. Unajua tukizungumzia issue ya utapeli ni issue ambayo ina combine vitu vingi sana, yani vitu vingi, yani utapeli unajumlisha vitu vingi sana, na watu wengi ambao wanatapeliwa mtandaoni sasa ni watu wale ambao hawana uelewa wa vitu, yani hawaelewi vitu vinatakiwa vifanyike vipi na nini na nini na nini. Sasa kwanza nitaelezea aina za utapeli na jinsi gani watu wanavyotapeli. Tukianza na aina ambazo zinakuwa aina ambazo zinatapeli watu wengi, kuna zile platform. Platform siku hizi zimefifia, lakini nyuma zilikuwa nimefanya zote hizo nazielewa. Platform ni aina ambayo ni mtu anatafuta watu ambao wanaitwa gawa ma designer, wanao design website na nini, unaona. Then akishatafuta zile anaanzisha, anatafuta wale ma designer, akishawatafuta anaanzisha. Okay, unaona akishaanzisha zile, akishatafuta wale ma designer wale wa website, wanamtengeneza website. Akishamtengeneza website, anaweka pale, unakuta kwa mfano labda dashboard, sio itaonyesha hela, sio itaonyesha nini, wana design pale. Akishamaliza anawalipa wale ma designer, website yake imeshakamilika pale, unaona. Basi akishamaliza pale anatengeneza kitu ambacho kinaitwa, tunaita hizi ni primary scheme, ambazo zenyewe kunakuwa kuna kama tunaweza kama mfumo mfano wa triangle. Mmiliki au mwanzishi yeye anakaa juu juu pale, tuseme tunamweka sasa juu pale, yani juu ya ile triangle anakaa juu. Alafu akishakaa juu yeye anatafuta watu wawili. Wale watu wawili anaweka mwingine mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Anawaambiaje? Wewe ukienda ukaja na watu wawili, na wewe ukienda ukaja na watu wawili, nitawapa labda wewe mtu mmoja kila kijana akijisajili ataweka labda 10,000, 10,000 ya kujiungia, na wewe kila 10,000 ya kujiungia, wewe nitakupa labda 3,000, na wewe nitakupa 3,000. Kwa hiyo wale watu wanasema, ah, kumbe nikiacha tu mtu mmoja napata 3,000.
Wanaenda kutafuta watu wawili wanawaleta, anapata 6,000, na anawaleta anapata 6,000. Wale watu wawili wenyewe wanaambiwa hivyo hivyo, ukienda ukaleta watu wawili na wewe ukaenda ukaleta watu wawili unapata shilingi ngapi? Unapata na wewe 3,000 3,000. Ah, unaona hii kumbe nikienda kwenda hapo nikileta wanne nitakuwa napokea hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye unakuta amekaa pale juu, hakuna kazi anafanya, yeye anakuwa amerelax. Hawa watu ambao wanazidi kutengeneza huku hivi vichaneli, huyu wa wawili analeta wawili, watakuwa wanne, watakuwa wangapi, na huku na huku, yani unakuta ule mti unaanza kuchanua hivi, unakuwa mkubwa wa msururu wa watu. Yeye anakuwa amekaa pale juu, mnakuwa nyinyi ndo mnamfanyia kazi ya kumtafutia hela na kumletea tu pale juu, afu yeye anaipokea hela, Yes ndo mwenye ile system, yeye ndo anaipokea hela, afu anaanza kuwagawia kwamba wewe chukua 3,000 kwa kuwa umeleta mtu, wewe chukua 3,000, au huyu mtu amekuja kwenye wangapi, amekuwa wanne, hao wewe ni mtu tukubalianaje? Akija akiwa wanne akaleta na wengine akaleta, utakuwa ni 1,000 hiyo, hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta amekaa tu pale juu, nyinyi ndo mnamfanyia kazi. Sasa baada ya watu kuwa wengi, kuwa wengi, kuwa wengi, kuwa wengi, kuwa wengi, unakuta basi ashatengeneza milioni 40, milioni 50, milioni 80, nyinyi mnazidi kumletea naye ndo pale anaanza kuweka mara sio ukiwatch video utapata sijui kasi shilingi ngapi, sijui ukifanya nini utaweka shilingi ngapi, sijui kanini shilingi ngapi. Yaani anakuwa anaweka yani vitu fulani ambavyo vinakuwa vinakushawishi kuendelea kufanya, kuendelea kufanyaje, na nakwambia wanaanzia sasa hapo, ukiwekeza sijui 10,000 ndani ya siku ngapi utakupa asilimia labda 10, sijui utakuwa umepata shilingi ngapi. Inaanza kuweka vijidudu hapo. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa wengi. Kumbuka yeye ndo anakuwa mwanzisha system. Kwa hiyo hela zote mlivyokuwa mnaziweka, mnakuwa mnaziweka pale kwenye dashboard, lakini nyinyi mnakuwa hamna ule yani hamna tuseme nini, umiliki nazo. Sasa umeweka pesa yako, lakini unakuwa kama pesa inapanda inaongezeka. Lakini kumbuka yeye ndo aliyeanzisha. Kwa hiyo mwisho wa siku akiona imekuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa, anachokifanya ni kuzima system, kuchukua hela yote, anaishia zake mitini. Umeona? Kwa hivyo ndio wanavyokuwa wanafanya utapeli kwenye hizi issue za ma platform. Na haya ma platform sasa, kwa kuwa siku hizi watu wengi wameanza kuyafahamu, wanaanza kuwa wanatumia majina ya cryptocurrency. Anachukua ile platform anasema hili linaitwa cryptocurrency, linaitwa Bitcoin, linaitwa nini, analipa majina ya crypto ili kuwashawishi watu kuamini kama hizi na zenyewe ni crypto. Kwa watu wakishasikia kwamba crypto ni salama, kwa wakikutana na kitu kinaitwa Bitcoin, kinaitwa nini, anaona ehe, hizo ndo zenyewe, anadanganywa danganywa, anawekwa kule, mwisho wa siku anapigwa hela. Kwa watu wengi mpaka imefika kipindi wanaanza kuwa wanaona na crypto ni nini, ni utapeli, lakini kumbe hawaelewi kwamba hivi kumbe crypto ni mfumo wa blockchain. Kumbe huko hivyo wenyewe hawaelewi. Sio alikutana naye tu akamwambia ukiweka hapa 10,000 ndani ya siku ngapi utakuwa umepata shilingi ngapi? Anaona okay, unaona. Kwa anakuwa ameanzisha hivyo, ameanzisha hivyo, mwisho wa siku akiona imekuwa kiasi kikubwa sana cha pesa, wanapotea. Ndio hivyo hivyo utasikia kina Kalinda walipiga watu wakatembea, utasikia sio kina Diri No One walipiga watu wakatembea, utasikia sijui Zuri Cash imepiga watu imetembea. Vyote hivyo wanakuwa wanaanzisha. Ukija kufuatia zote zinakuwa ni platform. Kwa wanakuwa wanatengeneza story story behind hapo, sijui ilianzishwa mwaka 2010 na ngapi, sijui ilianzishwa nini, sijui imesha sijui ni mradi wa kufanya nini. Yaani ukisikia tu kitu kinaitwa platform, yani ni platform, jua tu hapo, jua baadaye itakachokuja kutokea ni kupigwa. Mimi na kwa mfano kipindi kile cha Kalinda, mimi nilikuwa nishaanza kufanya crypto kipindi hicho. Nilikuwa na marafiki zangu wanafanya, walikuwa wanasoma chuo, nikaja nikawaambia muda sio mrefu mtapigwa. Unajua watu wanaofanya kama platform zinasemaga mindset zao zilishagaharibika, huwa hawaamini. Yaani ukimwambia kitu anakuona kama wewe mwenyewe ndo wewe ni mshamba, hujui chochote. Nikamwambia hapa muda sio mrefu mtapigwa, hii ni platform hapa, platform ni wezi. Hapo wamemaliza kupigwa na Dili No One. Haya, nikamwambia hapa ni wezi, hawaelewi. Nikawapaka elimu, nikawakasha darasani, nikawapa elimu, nikawapa elimu, wachache wakaelewa, wakatoa hela zao, wengine wakabaki. Haikuisha hata wiki. Oh, system haifanyi kazi, ukitoa hela sijui hazifanye nini. Wanaanza hivyo hivyo, sijui system hazifanyi kazi, sijui ukifanya nini nini, sijui system ime wanaanza kuwaliwaza liwaza, sijui nini nini, mwisho wa siku wanakuja wanatembea. Kwa hizi yani ukishasikia tu kitu kinaitwa platform, sijui weka hela baada ya siku fulani utakuwa umepata asilimia fulani. Yaani ukisikia hicho kitu tu, njoo na 100,000 ndani ya siku 5 utakuja kuchukua 150,000. Jua huo ni utapeli, ni wizi, unaenda kupigwa. Sijui unashangaa tu ukiwa sijui na laki ndani ya siku 5 utakuwa na milioni 1. Yaani ukiona kitu kinaleta urahisi rahisi wa hela, yani tu tuweka, yani kaa tu kwanza kichwa chako, kaa chini tuweze kichwa jifikirie, na maana huyu mtu yeye anafanyaga kazi ya kunitengenezea mimi hela. Yaani nikampa eti 100,000 afu naenda kuchukua milioni 5. Yaani yeye anafanya kazi ya kunitengenezea mimi hela. Sasa kwa nini asiende akachukua sasa kijiji chao kwao akaanza au familia yake akaitengenezea yeye hela? Umeona? Kwa hiyo kunakuwa kuna wizi, yani kuna utapeli unaendelea. Na sasa utapeli siku hizi ambao umekuwa tena ni huu wa mtu anakudanganya weka hii kiasi fulani cha pesa na ndani ya siku fulani utakuwa umefanyaje? Umetengeneza Faida kubwa, kwa kuwa vijana wengi wana shida na hela na wanaona kama vile ni kamserereko, na unajua vijana wengi wanapenda kamserereko, hapa basi ndo wanawapatia wengi na wanakuwa wanafanya wanawapiga. So huu ni utapeli ambao unaoendelea huku nje. Kuna utapeli wa aina nyingi sana, nyingi tutajifunza huko mbele, lakini tutazungumzia pia utapeli katika ndani ya cryptocurrency. Ndani ya cryptocurrency pia kuna utapeli, na utapeli kwenye cryptocurrency ni utapeli ambao unatumia akili sana, ndio maana unatakiwa kujifunza sana hivi vitu. Ndio maana mimi mtu nitamwambia tafuta elimu, tafuta elimu, tafuta elimu. Haya mambo bila elimu utapotea, utapoteza pesa. Huko kuna utapeli wa aina nyingi. Utapeli namba moja, mtu anajua kabisa, kwa mfano kama sasa hivi mmeanza hizi crypto, si mlikuwa mfahamu, mmeanza, mtaanza kukutana na watu ku Telegram wanawacheki inbox, mkaanza kuangalia magrupu ya crypto, mtu anakufuata inbox anaanza kukuambia nina fursa fulani, bonyeza linki ukiingia hapa nini. Ukiona tu mtu anakufuata anaanza kuambia masuala ya bonyeza linki, sijui jiunge hapa, sijui hapa nini nini nini, fursa hii ya nini, jua huyo ni tapeli. Mtu akifanya atakuwa bigger block, mpige block au atamripoti kabisa. Yaani epukana na masuala ya mtu anakupa link, bonyeza link, sijui ni nini, sijui bonyeza link ukajiunge na nini nini, sijui utakuwa unapata asilimia ngapi kwa siku, sijui. Yaani hivyo vitu epuka. Kuna mtu anaweza kukuletea link, ukiibonyeza anaweza kuaccess system yako yote na akachukua pesa zako zile zilizoko kwenye simu. Kwa ndio kwa makini na hicho. Kunatumia mifumo za link anakuibia. Lakini kuna mtu mwingine anakutumia link, akisha kutumia link ile link ukifuatisha unaona kabisa inakwambia sijui ukifanya fanya nini unaona utapata sijui dola 1,000, alafu anakwambia haya, kilichobaki hapa sasa hivi weka maneno 12. Yaani maneno 12 tutajifunza kwa mbele, ndio yanakuwa ndio security yako ambayo nimezungumza kule mbele, utakiwa kumshare kwa mtu yoyote. Kwa hiyo pale unatoa anakushawishi, kwa unaona kumbe nitakuwa ni connect wallet yangu. Na wewe pale mindset zako zishaharibika, unaona unaenda kupiga hela, unaweka. Ukienda kuweka tu pale maneno pale, mwisho wa siku anaingia kwenye wallet yako. Yaani akishayapata tu yale maneno, ukishayajaza pale, yeye anayaona, anayachukua. Akishayapata tu mtu yoyote yale maneno, anaingia kwenye akaunti yako, anachukua pesa zote, anatembea. Mtu akishapata tu yale maneno, anaweza kuingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo utakiwa kuwa una connect, kuna umeomba maneno 12, mwingine atakwambia nipe maneno 12, nataka nikusaidie sio kutengeneza akaunti yako na nini na nini, mwisho wa siku anakupiga. Yaani kuna wizi wa aina kama hizo, lakini nyingi wanazozitumia ndio hizo. Mtu bado, maana mtu bila kuwa na yale maneno yako 12 hawezi akakuibia, kwa sababu hawezi akaingia kwenye akaunti yako. Labda akuibia kwa njia ya kudanganya, umtumie hela, uweke hela kwenye nini ili akuibie, lakini bila mtu kuingia kwenye akaunti yako, bila kumpatia hayo maneno, hawezi aka access akaunti yako na kanini. Kwa hiyo epuka masuala ya bonyeza link, watu wanaokufuata inbox na kushawishi sana sana, watakuwa wanawafuata wazungu wazungu, sio tena kampuni la nini, sio na nini nini. Kuwa makini sana na hao watu, jua wanaenda kufanya kutapeli. Elewa kwamba teknolojia ya cryptocurrency, ili uweze kutengeneza pesa unatakiwa kujifunza wewe mwenyewe jinsi ya kutengeneza. Usiende ukampa pesa yako mtu mwingine akutengenezee. Hapo ndipo utapeli unapoanzia, kuchukua pesa yako ukampatia mtu mwingine, kwa sababu hawezi kwenda uwezo kwamba kwa lengo zuri akutradie, lakini yeye anaweza kaingiwa na tamaa akachukua pesa yako akakimbia nayo. Umjui unampatia pesa yako, na maana unajitengenezea mazingira mwenyewe ya kutapeliwa. Kwa hakikisha pesa yako haumpatii mtu mwingine yote, jifunze wewe. Kama unaona huwezi kujifunza hii teknolojia ukaanza kutengeneza pesa, acha na nenda shambani kalime, kafanye biashara Kariakoo, kafanye biashara mtaani, kauze nini, achana na cryptocurrency. Unaona sasa mimi siwezi, sina muda, sijui nini, achana nayo, kafanye vitu vingine. Ninachoamini cryptocurrency sio ya kila mtu. Yaani utajiri upo huku sio wa kila mtu. Kwa watu wengine sio special kwa ajili yao. Kwa hiyo achana na, usiforce. Ukiforce ndio utaangukia kwenye mikono ya kutapeliwa. Kwa hiyo jifunze, kama unataka kufanya, hebu ingia darasani, jifunze wewe jinsi ya kufanya hivi vitu. Yaani invest kwenye knowledge. Hata kama unajiona una hela, ni bora hata ukalipa watu wanaojua wakakufundisha, ukakaushika mimi hapa nimeinvest katika maarifa. Hatupotezagi hela katika kuinvest kwenye maarifa. Maarifa akishaingia kichwani kwako yamebaki, hayatoki. Ile hela ulipoilipia kule sehemu ile inaweza kala ikaisha, lakini umebaki na maarifa kichwani ambayo atakufanya usipoteze pesa zako, atakufanya ubaki sehemu ambayo ni nini, ni salama zaidi. Sisi tunajifunza haya maarifa, tumelipa pesa nyingi sana ili watu watufundishe, umeona. Kwa hiyo unapoyapata maarifa ni maarifa ambayo ni ya msingi sana. Kwa hiyo kuna wizi wa aina nyingi hapo, tutazidi kujifunza huko mbele na mtaweza kuyaona haya ambayo pia nimeyawaambia hapo. Kwa hiyo kutokana na muda siwezi kuzungumzia aina zote za utapeli, lakini vitu ambavyo nakuambia hapo inabidi uvizingatie ili kuepukana na utapeli. Kitu cha kwanza, epuka hii issue ya kumwambia mtu anakuambia eti leta hela yako sio akakufanyie nini, mwisho wa siku utapata asilimia ngapi. Ukikutana kama umeamua kufanya ma platform, kukutana na platform yote lina unaamua kulifuatilia, fuatilia limeanzishwa lini, fuatilia mmiliki wake ni nani, umeona. Lakini kitu kingine jiulize, yule anatengenezaje faida na wewe anatengenezaje faida? Yaani kwa nini akae chini na kutengenezesha wewe faida, yeye anatengenezaje faida? Umeona. Lakini angalia story behind, limeshawafanya watu wangapi wametengeneza pesa. Fuatilia vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine, Angalia usalama wa pesa zako unapoenda kuweka kule pesa yako, usalama wake upoje? Je, una uwezo wa kutoa na kuweka muda wote au ndio yale masuala ya subiri masaa 24? Kwa angalia ule usalama wako upoje. Lakini kitu kingine angalia security, yani security ni open pale pale kwenye usalama, kwamba pesa yako vipi, yuko katika usalama gani. Hawezi kwenda wakachukua pesa yako akakimbia nayo, umeona? Kwa hivyo kwenye cryptocurrency ndio hivyo vitu hamna. Teknolojia ya cryptocurrency yenyewe unaona wewe ndio unakuwa una access na pesa zako, umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nisizungumzie sana kutokana na muda. Hope tumejifunza vitu vingi sana leo. Msikose kwenye darasa la kesho ambapo tutaenda kuangalia how can start. Jinsi gani sasa unaweza ukafanyaje, unaweza ukaanza wapi, utapata application hizi wapi, utaanzaje, utakaje hela kwenye wallet, trading ya shirika na utaanzaje. Hivyo vitu tutazungumza katika darasa la kesho. Kwa sasa hivi niwatakie watu wote usiku mwema. Darasa letu lilikuwa lipo recorded, mtapata video katika group letu hapo. Nitatuma baadaye nadhani kama mida ya saa sita sita hivi. Kwa ambao mtakuwa mko macho mtaikuta video, kwa ambao mtakuwa mmelala asubuhi hapo mtakuta video. Kwa hiyo niwatakie watu wote usiku mwema. Kwa watu wote wenye maswali hapo nadhani nitafungua group hapo kwa dakika chache ili muweze kuuliza maswali yenu au mtoe comment kutokana na darasa la leo.